Ama dem alikuwa anaishi karibu na hiyo Optica, ilikuwa Optica. Walikuwa wanaishi hapo karibu. So nilikuwa napenda kuenda hapo sana.
Wanda angalia macho
So unaenda kuangaliwa
Sasa kuna siku
lakini wewe unaenda kuangalia kitu kingine.
macho.
nilienda nikapata hawako, ikabidi nimeingia.
Ah.
Huko ndani walinitesa bana, hizo matest za macho. Nasema tu ni juu ya madem.
So uliwapata afterwards, even after that nini? Ulikuja ukapata.
Sikuwahi wapata.
After that uko wapata?
Sasa nitaongea French saa ngapi?
Culture shock ilikutandika.
Culture shock na ilinipiga. Kitu ingine nayo ilikuwa opening ceremony.
Hiyo ilikuwa wazimu.
Ya.
Hadi ukaingia live.
Hapo.
Lakini kusema ukweli, hapo na ungekuwa tu ule Christian Christian, ungetembea na Bible.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ilikuwa
Si wewe ni Christian?
like yani
Christian, Christian, staunch Christian.
Okay.
Mbona?
like sijui ni rituals ama ni nini. But unajua opening ceremony ya Olympics inakuwa na rituals. Hizo fulani. Wacha sasa nikuambie. Hiyo game kwanza, hiyo ya qualifiers ba. Tumeambiana tunaenda kulia. Tunaenda kulia.
Sasa mtaambiana aje mnaenda kulia?
Mnaambia what? Na umesema huwezi force.
Sasa hiyo tulikuwa tunasema tumefika hivi,
Tumesema huwezi force.
Machozi haitoki?
Inakuwa sasa nakaza hivi naangalia Japs.
Japs analia.
Japta analia.
Japs pia analia. Hapo pia kumbe ananiangalilia hapo, unaona?
Wewe mbona ulii?
Sasa pia anaanza kucheka.
Alo, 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 alo. Marsezi hapa. Sema yora.
Leo Matoke, Strathmore Leos fan.
Welcome to Rogue Rugby TV, the podcast where we dive into the heartbeats behind Kenyan rugby, the stories, the struggles, the comebacks, and the growth.
Alo, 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 alo. Marsezi with an R. Sema yora mtu yangu ikubamba sana. Na leo bado tuko na nani? G4G. Mbona uko G4S?
J na S.
Na unapenda S.
Yo, okay.
Na mimi ni G.
Of course.
At the farthest end tuko na the noise maker wa X.
Guy with the brains.
Debatable. Quick one, guys. Quick one. If to restart, if restart means doing it again, why can't retire be doing it again?
Because you have retaliated.
Matoke, usi overthink.
Akili yangu bado iko kwa kukamu, unajua. So yeah.
Hata umeelewa kweli?
Hapana.
If restart means doing something over again, ama una restart, why can't retire mean doing it over and over again?
Hiyo unajua hizi vitu sielewangi.
G?
Nimeretaliate.
Guys, niko na mabombo hapa.
Sasa tuambie jibu.
Okay, retire. You get tired.
Sinajua ta nazunguka.
Tire, tire. You get tired over. We nani?
Ni nini guys, nini?
Unafaa hadi kuexplain joke bana. Na umesema uko na brains.
Sinafa. No, niko na no.
Ungesema uko na forehead.
Swali ni niko na brains za nini? Unajua vitu maybe important, yeah? Si hizi vitu. So unajua my sense of humor pia siko
Iko chini. It's very wanting.
yeah, it's true anyway.
But then again, today is not about you. Hata tunaja na wewe.
Yeah. Hata last week hatukuwa na haja naye by the way.
Lini miss.
By then ni episode 27B. Si episode 28. Nasema tu.
So Nigel, nilisikia hapo ulikuwa Machakos, ukakuwa Bulls.
Yeah.
Kalonje akakwambia kuja Strath.
Eh,
Si hapo ndo tulifikia?
hapo ndo tulifika.
Aya basi. Tuchapie. Kalonje amekuambia ukaenda Grao ukapatana na Japolo.
Hata tulikuwa tushapita hapo.
Mlikuwa mshapita hapo. Bado tuko previously on. Si ndio? Wewe sio?
Yes, si ndio? Okay, tunaweza anzia hapo bado.
But
The move from Machakos to Strath.
From Machakos to Strathmore Leos.
Yeah.
Then ukaicement aje?
Nilikuja Strath. Hiyo wiki tu nilikam Strath. Na believe nilicheza poa hiyo training.
Then weekend nikakuwa starting against Oilers ESS. Na nikascore by the my first ever 15th try.
Try.
Yeah, like ya kwa clubs.
Even Western Bulls huko ifunga.
Yeah.
Okay.
Sikufunga. After hapo pia nilisikia tu rumors tu unaweza enda Kenya Cup, but pia sikuwa nadai juu ilikuwa forest.
Na umetoka huko hutaki hizo form.
Like si, baptism by fire tena haiwezi.
But si ulikuwa, si kuna mali ulimention ulienda training ya Kabras alafu ndio sasa ukaenda Bulls. Si kumaanisha mnajuana nyinyi waingo wote.
Juu ya reasons tu mingi. Afu bado hiyo time nilikuwa na nini na commute from Macha.
Oh yeah.
So yo next week, yo weekend next tuka travel mtaa bado na start ESS ka number 10. Hapo ndio I think tena niliwahi pigwa dude mingi tena mara ya kwanza.
Okay.
Ndio zilikuwa zinaingia tu, zinaingia tu.
Na kwa tunaweza fanya.
Hakuna kitu naweza fanya.
Hii time bado SG.
Mi nimekuwa G toka kitambo.
But hii time maybe ilikuwa small g, si capital G.
Hapana. Maybe ilikuwa G kubwa afu ile G ndogo ndio shadow.
Hiyo ya phone iko.
Okay.
So hiyo day ikapita, but sikufeel nimecheza poa.
Wait, Ninja, before endelea, hii time your transfer ilikuwa ishakuwa formula.
Yeah. Nilikuja, nilienda Strath actually. Si window ilikuwa inafungwa 25th hapo, 25th January hapo. But sasa mimi nilikuja 26th actually.
Oh, okay.
But sasa tena ikakuwa noma juu Bulls waliona nikaa nimewaship.
Yeah.
But ulikuwa umeenda Macha, sasa ungewahadisiaje?
Sasa si bado alikuwa anajua mimi ni msao juu bado nilikuwa tu hiyo Macha but nacheza circuit.
Okay, so umesema ulienda 26th after window imefungwa 25th.
26 January.
So ulitumia mlango juu ni G.
Si mlango. Sasa si ni juu itwaje? Tulinegotiate like hii ni movie ya shule. Natoka shule naenda shule.
Oh, school to school transfer.
School to school, na hakuna venye utatoka shule moja ende shule ingine. Okay, huwezi enda kwa shule na usicheze hiyo shule.
Yeah.
Yeah, so hivyo ndo nilikuja Strath. Hivyo tu rahisi.
Hapo ndo ukaingia ukafika LA.
Sikuenda ile high rise. High rise kwanza.
Oh.
Life lazima ianze high rise.
So daily tu ulikuwa una rise high.
Una rise high through the ranks. Ukipita highway.
Unakuwa haire.
Alafu unaenda upper hill.
Ukisikiza mbuzi de.
Mbuzi.
Yo. And your first Kenya Cup start against Fostra.
So after hiyo game ya Strath tulikuwa tunacheza na Machine
Oh, at home, right?
home, yeah.
Yeah.
Hapo ndo tamu hadi
Hiyo dabi ilikuwa tamu ama mliwapiga?
Of course.
hata ilibo alikuwa na defend
Hii ni ile game fulani nani alifunga try ingine from 22 to nini ya mall.
Mola 5 5 hata ilikuwa try box.
From 5 to yes.
So hapo kutoka hapo sasa ndo nilianza kustart sasa hapo number 10.
Nani alikuwa acheza 10 initially?
Ilikuwa Zola.
Zola.
Nini mlido better kulima Zola Shoka?
Actually I think Zola alikuwa more physical, alikuwa mbigi kiasi, akaekwa 12. Juu pia I think pia coach Louis alikuwa anaangalia pia kicks nini vitu tu mob.
Yeah.
Yeah, so ilibidi Shema ende 13, Okola ende Okola.
Okola ende 13.
Okola ende 13, Zola ende 12.
Shema baki.
Then mse alikula sacrifice hapo ni Amalemba.
Amalemba akaenda wapi?
Ikabidi ende ESS, abaki ESS.
Shit.
Afu Dizi pia akaanza kuchezeshwa 11. So hivyo ndio nilijipata hapo number 10
First Kenya Cup start ni hiyo game ya machine.
ya Machine.
Ulifeelaje?
Sijai feel any jitters apart from
Je, kwa ya major game.
game my feel jitters ni nikicheza na KCB mara ya kwanza kwa Mwamba Cup. Hiyo siku mvua hadi mvua ilinyesha. Juu sikuwa nimeicheza nao. Game ingine ni ya Oilers, but sasa home kwao ya last season actually. Hizo ndo game my feel jitters za 15s. Alafu game ya Kabras ile tupiga 8.
Yo. Sema hiyo day uliona siku mrefu.
Hizo ndo game peke yake.
Ilikuwa jitters before game, on that game specifically?
Ama jitters during the game.
Like sijui nitasema aje, kama unaweza realize nikiwa hata Bulls nini sikuwahi feel any jitters nini vile nimesema, but sasa nikikuja Strath, nilipata wasee wenye sijui nitakwambiaje, ni kama kuna games tushakubali tumelose
Hii tumeluza na wewe ukuwa hivyo.
sikuwa nimezoea hivyo bana.
Wewe unajua kila game ukienda unadai kushinda.
Na si ati tulikuwa ati tunakubali kulose, but quality ya players pia, like unaweza pata Kabras iko na wasee wabigi, wasee unaona, wasee wana train daily, sisi hatu train hata daily nini, so inafika tu hivi game day hata inakataa, huwezi shikilia.
Ndio haikuwa ina allow. Kidogo kidogo tu inaje. Hello. Okay, kuna msee hapa ni kama amenitumia hiyo text.
Yeah.
Anauliza hii jitters unakuwa sema jitters anashanga ni baridi unasikia ukiwa game ama unyevu unyevu.
Unasikia yani unasikia yani msee akifanya ha,
Oh, ni Ephraim.
Wewe pia unashtuka.
wewe pia unashtuka. So unasikia umeangalia, tuseme umepata macho na msee huko na expect, alafu ukasikia kamoto fulani kwa tumbo, huko sasa.
Ah, okay. Oh. Oh.
Huwezi relate sana.
Okay, ngoja.
So huko kanini,
Kweli utapata moto.
Ni nini? Ni nini, buda?
Ama player akikutishia.
ama my make call wrong kwa line, then player
Okay. Of course.
Unaona kitu
kuangalia hivi
Yeah, hata and then usikie kocha anakushautia nini?
basi.
Yes.
Sasa hiyo ndo tunaongelea sasa.
Sasa hiyo feeling hiyo ndo jitters.
We ni nini?
Najua kuna relate. Umesema hiyo time ulikuwa umesimama hivi number 10 game ya Kabras, then ni line out.
Now I relate.
Unajua venye kitu ubo line out we number 10 hapo.
Alafu unaona number 8.
Akina Patono wanakuja hapo kwako kubeba. Flanka wako amekwambia zi. Unaita flanka hata hataki kuja.
Wacha hata pato bana.
Nyambua.
Unaangalia ni kina Nyambua bana.
Nyambua.
Ephraim Oduor.
Na wewe ndio umetokea tu bana.
Bwa.
Jinso. Na wale wasi unasikianga pia wanabeba, unaona?
Na unataka kujiprove pia.
Na ni wakubwa nayo unaona ni wakubwa.
Na unataka kujiprove.
Pia unataka kujiprove. Pia uko na kale karo, kale ka kutaf badge.
So ukafanyaje?
Kale karo uka win. All day.
So hiyo ili win ukaenda tu chini.
Si unakubali tu tuende chini tutaamka. Manzi, but sasa unajua ukiingia 50-50 huwezi enda 80, huwezi piga 80.
But lakini ebu, sorry to cut you short, guys. Me as players, ukipiga umeenda chini, umepigwa ukabaki chini. Hiyo energy ya ku stand up again, ya kuendelea, like for you.
Au bakingi chini.
Lazima upige down up mbio.
Inakuanga tu papa. Unaamka ukibaki chini umebant.
Okay.
Kubaki chini hiyo ni weak ass nigga.
Wewe umebant. Hata kama umeconcuss utajulia mbele uliconcuss. Juu ukibaki hapo chini
Si hapo chini.
But utaamka tu.
umebant.
Alafu unajua kitu ya mwisho unasikianga,
Aha.
Maze, wacha hata uangalie nje sasa.
Walai, yeah, true.
Unaamka. Unaamka hivi unapata kumuli concussed, unarudi.
Ah, yeah.
Mazee tena warudi chini.
Unaambiwa tulia chini kwanza, tulia.
Yeah.
Muhimu ni ukipigwa unabanti, unamka mbio mazee. Ukibaki chini, medics wanakujenga mbio inakaa kitu serious bana.
Wanaleta hata ile sijui nini.
Alafu mimi naona hata watu ndio utupiga chenga. Unajua unaweza kuwa umepigwa, unajua hizi ni vidole 4. But anakuuliza unajua nini, unajipata umesema 3.
Si huko sawa, si huko sawa.
Ama mtu anakuuliza ati leo ni siku gani, jana ilikuwa siku gani?
Yeah.
Uko wewe si unajua leo ni game day.
Game day yenye ni saa tu, mbona unasema ni Sunday?
Kaa uko na shida ya nini? Monday to Friday inaitwa, unajua kuna shida ya hiyo kitu.
Hiyo ni out of concussions.
But mtu akiconcuss tuende nje.
But ende nje.
Yeah, true.
For safety.
Kuna kitu fulani ma players siku wanafanya, umeconcuss alafu unashika shoulder.
Alafu unaguza mabega. Yeah. Ndio endelee game.
Personally
Umeifanya hivyo.
sijaijipata hapo, but nikiwajipata hapo naweza fanya kitu kaa hiyo. Juu maybe ya hutaki kutoka.
Juu hutaki kutoka game. But then at the end of the day,
Na sioni kama ni okay.
si right.
Kwangu nitaona ni right but si right.
Si right.
Yeah.
Okay.
But tena saa zingine tunaangalianga bench tunashangaa, sasa, kaza kaza kiasi basi.
Inabidi tu tuendelee.
But masaa ingine unakaza, but wajiuliza ni utakaza hiyo day. After hiyo day utakuwa able kucheza tena.
Alafu
Jua hiyo anza hivi.
unajua kuna kama mild concussions zingine hujuangi umeconcuss. Unaambiwa tu bro una move funny ama, but kuna ile unasikia tu yenyewe kichwa inaenda yenyewe.
Yeah.
Uko dizzy.
Hiyo choka hiyo.
Mimi nakwambia wacheki ile hit yangu ya Okoth ya last season tukicheza quarters.
Yenye taki nione.
Hiyo utaiona.
Okay.
Apparently niliconcuss.
Wewe ulisimama mbio kama umenini.
Mimi niliamka tu mbio nikamaliza game. But nilimalizaga game.
Oh, okay.
But nikirudi chuo sasa, nilikuwa nasikia ni kama mimi ni mgonjwa.
Kichwa inauma nini?
Kichwa inauma, unasikia baridi. Nenda hadi OC bana, anapima kila kitu hakuna.
Wewe ukiwa game huwezi feel. Ni kama hiyo safari namaliza game ndo nashangaa.
Ikabi
Na inua hivi mkono na
Nini? Mabega inakataa.
unashangaa shoulder ilitoka, adrenaline.
yeah.
Oh, okay.
Nikafanya tu advice, nika hydrate.
Hydrate. Na mbona mhydrate saa hii anyway?
Na nikakuwa sawa by the way.
Sasa yuko sawa.
Nani?
Ukipata na John Okoth tena utamfesaje?
John Okoth naweza kuunda. DJ Sutamunda.
John Okoth.
Alisema ni John Okoth ni mzee. Ni mzee. Anyway, mi si player uzuri.
Mimi nimetii.
Huo ni mbaya, huo ni bad man.
Huo ni mbaya.
Mbaya.
Anapiganga watu huko juu, nataka mimi nimtishie hapa. John Okoth, you know.
Simtishie.
Si unajua ni G for G, kawe ni G na kutambua.
Yes.
Huo ni G.
Ule namtambua.
Lakini mimi sasa nakutambua. Mimi nakwambia nimekutambua.
Wewe nitambue tu. Nitambue tu. Lakini mimi namtambua hata mimi. Kwa watu wengine huwezi jieka na watu wasema.
Kweli, lazima ujue your levels.
Kuna story nijo uliwahi niambia kitu fulani. After Japolo sasa amemove kwenda Strath, kwenda KCB. Hiyo ndo mara ya kwanza uliwahi tackle. Ile game ya Embu. Ulisikia uzito.
Huyo jamaa hata kama anapiga watu. Ni ukweli.
Kabras wanajua
Ni
Ni
by the
ukweli.
ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
way.
Ulisikia aje?
Nilisikia tu shock fulani. Alafu unajua time bado nimeenda huko chini. Sasa hadi nashangaa sana naendanga juu.
Ungeenda juu.
Ungejipata umeundia watu highlights.
Nilisikia tu shock, nilisikia tu uzito fulani na shock. Mpaka nikasikia yenyewe, sieta columns.
So hata training haikuwa that hard hivyo.
Hapa training ya Nyaki.
Nyake ama hata Strath. Hiyo time alikuwa pale.
Most of the time tunakuanga na timu moja.
Unakuwa side moja na yeye.
Oh, okay.
Ni kujiposition hizi vitu in life.
By the way,
Hii life ni kujiposition. Ni kama wache kitu kuna kuanga na training ya grid pale hivyo chuo. Then unapata ati sasa forwards wako hii side, backs wako hii side, sasa ni backs forwards. Alafu sasa tuseme for example ni Obert ako mbele yangu. Mbona nijiweke mbele ya Obert? Najiweka huku mali kuna flanka mwenye naona naweza mchukua.
Anaweza mchukua.
Mali ni pound for pound, ni forwards na backs. So hakuna venye 12 apambane na Obert.
By the way, si wewe. Upa maybe na
Acha nitafute hooker.
Oni nani? Antoaje jamaa? Huko Godzilla. Kuna Obert mwingine mdogo.
Godzilla ni wawili. Ogamba by the way. Si ndio?
Ogamba.
Mgezi pia ni mbigi lakini.
Na amegrow bana, mnalisha nini? Hizo ni hizo chapo
Bana alikuwa mdogo.
No.
mnapikaga.
Si chapo peke
Wote
Haiwezi kuwa chapo.
yake.
actually wote watu wa Strath, si Strath, mbona akili koko. Blood wote hata nani amekuwa even bigger, even for Bat. Some of your guys sijui nini mnafanya huko anyway.
Niku watu wanakula fiti. Ukipata mama anakuweka vizuri. Tafuta mama
Oh,
Basi si.
matoke.
ni ile nini yenye Mbaka alisema ati mnakula maharagwe sijui besheni mzima, si ndio?
Imagine but unajua marago iko na calories na iko na protein intake smart.
Si unaona unaitetea, you're defending.
Wajua protein yenye iko kwa bin moja, sasa imagine kwa hizo kwa nini moja.
Tuendelee.
So yes, ulikuwa unatuambia about getting into saa kuwa starter for Strath.
See, after hiyo game ya Mean Machine, sijai anza from bench. Hapa hadi hii nini game ya Blood. Sasa kutoka hapo nilichezanga tu Kenya Cup, Kenya Cup. Juu after Mean Machine hiyo ndio ilikuwa game, sijui ilikuwa ya mwisho ama ilikuwa
The few za mwisho mwisho. Cause Kwaya ilikama afterwards ama Kwaya ilikuwa before.
ilikuwa before. Na kwa alikuwa ametudish hiyo mwaka.
Walikuwa on lakini
Ekweno alikuwa on. Kwanza hiyo time Sama alikuwa on.
Samuel ukimwekea tu kicks for points.
Amechukua.
Yeah.
Hata drop goal.
Yeah.
So after hapo season ilishanga, nikaanza sasa kucheza na Mwamba Cup, Nondies, CB.
Piga Nondies, CB kakam.
Piga Nondies, CB katupige.
Lakini Shikoli alipiga watu hiyo game nakumbuka.
Kama 16, 16, 15 ama
Ilikuwa tie.
Game ya KCB na Strath.
ilikuwa tayari.
Yeah. Mwamba Cup si Kenya Cup.
Waliwekea timu tu.
Wasee wengi walikuwa team tu, but wali mix team.
We ni Mwamba Cup. Yeah.
Mbona ulikuwa unakataa jamani na player the
No, nimesema lakini still agenda lazima ya agenda anyway. Game ilikuwa tight. Game ilikuwa tight.
So umekuja umecheza Kenya Cup, umecheza hiyo ndo game ulipata, umesema unyevu unyevu ilidonjo ya KCB hiyo
Wapi hapo game ya
Mwamba Cup.
Mwamba Cup.
KCB ama oh yeah, nini? Hapo sasa ndo like nilifeel tu ile kidogo tu like ni CB, unaona? Ni mara ya kwanza.
Ndio umefeel sasa umeanza kucheza rugby sasa vizuri.
Rugby ilikuwa nishaanza kucheza.
Like game ya maana, juu hizi zingine zote nika hazikuwa game zenye zinaweza ku
Si ati jitters inakujanga ati game ya maana ama nini. Jitters inakuja kama inakuja nini juu ya akili yako, unaona? Ukishajiambia timu yangu tutaweza kweli, hiyo ni jitters. Ama ukishajiambia game nitaweza kweli, unaona? Hiyo ni unatoa jitters. So pia kila mtu anakuwa na jitters na onyeshi.
Yeah, true.
Kuna wasako hivyo pia.
So I think pia tu ni kuingia kwa system.
Okay. So 15th season ikaisha with that Mwamba Cup loss. Si ndio?
Yeah. Na tukaanza sevens deadly.
7 seconds, si ndio?
Before tuanze sevens, kuna swali mimi hupenda kuuliza watu. Ukiwa macha ulikuwa unasoma, ulikuwa ushaanza madaro.
Yeah.
So umekuja Strathmore, wamekupea course already, ushaanza kidato. Kuna gym sessions, kuna training sessions, kuna daro. How do you balance that?
Hiyo balancing yote.
Ama ulikuwa na balance aje at first?
Naweza sema for Strath kubalance daro na field, but achana national team, field tu peke yake ni rahisi.
Ni rahisi ya?
Okay.
Hiyo ni rahisi juu nikaa tu high school hivyo, na kufika time ya games unafunga book, umeingia, ni hivyo tu.
Oh, umeenda field, yes.
So hapa unajua pia kuna time ya kutrain ka extras, kuna time ya kukick. So ni ilikuwa rahisi kubalance until niingie Nyaki.
Okay.
Okay, hapo tutafika.
Hiyo tafika.
Hii ndo sasa ni 2023 sasa.
2023, yes.
First sevens na Strathmore. Training ya Strathmore iko aje compared to ya Bulls?
Ushago.
Hapo sasa ndo nilianza kufeel difference ya training. Juu for 15s nilikuwa nisha, mi by the way nilikuwa napenda 15 sana, so nilikuwa nishazoea hiyo training fulani ya team ziko kwa system, unaona. But for sevens pia unajua pia nilikuwa nimechezanga 2022 mara ya kwanza. So ilikuwa different. Hiyo ndio ilikuwa different. Alafu training ilikuwa ya ukweli, nilikuwa nakimbia sana.
Ilikuwa intense.
Hiyo ndio ilikuwa difference tu.
Unasema ilikuwa worth it.
Ilikuwa worth it.
So ni nini different Strathmore ilikuwa inafanya 15s na sevens?
Sevens.
Nini sevens wanafanya better kuliko 15s? Ama tunaweza sema sevens ni quality of players.
Okay. Ni kama tu tuulize tunafanya mbona tuko poa sevens na 15 iko chini. Ni same tu.
Actually ni same thing, sio?
I think for sevens tuko poa, tuko fit, tuko quick na ni rahisi. Unaona? Sevens ni rahisi. But 15 inahitaji training most yenye I think hiyo time yenye pre-season inafaa ikuwe imeanza, si bado tunakuanga kwa hizo leg za mwisho za sevens sasa.
Tuko sevens.
Sasa I think pre-season ya sevens inakuanga
Longer.
okay longer according to venye pia sevens iko juu. Unajua sevens mkitrain 45 minutes, hiyo ni kama mmecheza game tatu. Si ndio? Na ukifanya hivyo daily kwa siku 7, unaona tena umeingizia. So I think ni hiyo tu pre-season. Juu pia hiyo time before nikuje nilikuwa nimeambiwa walifanya pre-season poa ndio wakaperform hivyo.
So pre-season ndo difference ya 15s na sevens.
Yeah, pre-season.
Okay.
Pre-season ndio difference.
So ulipa hiyo seven circuit ya 2023, your first seven circuit, how did you perform?
Embu kwa Embu
First leg ya iko hiyo.
na nilikuwa confident kwanza, unajua tuko na Madigu, Dizi, hawa wamekuwa last year na wamecheza poa, so nilikuwa confident na nikajua hapa sitakuwa mse wa kubeba team sasa, mimi ni mse wa kucheza tu sasa.
Wewe pia unacheza kama watu wengine.
Alafu pia nikakuja nikapata Smadi ndo ametoka na wanasema kuna mse anafaa kufill shoes za Smadi na hakuna huyo mse.
Shoes ya Smadi, Na ni wewe ndo G.
So ni wewe.
Na nikiangalia vizuri kwanza tukiwa hiyo Western Bulls niliperformingi poa na ndio ilikuwa best performance ya Christie's na nilikuwa center.
Ya Western Bull.
Nikasema si try. Alafu pia nilikuwa na watch Terry Kennedy sana. Alikuwa mdogo na number 10 na anacheza poa huyo Ireland. Sasa hapo ndo nilipendea hiyo center. Nikasema siacha mimi niende. Alafu kufika hapo tena bado napiga tackle zingine za zenye hata sijaipiga.
Unashangaa imetoka wapi?
Shangaa imetoka wapi? Alafu pia hata nimekumbuka pe motivation ilitoka.
Hiyo season nilijituma sana juu nilikuwa chase nyake.
Eh.
At least nipate something ya kunikeep kado. So nilikuwa najituma sana, nilikuwa najituma, afu nilikuwa najiambia nikikuja Strath ni rahisi juu niko kwenye sevens nacheza.
Uko kwenye
So nilijituma sana manze, hata hiyo center nilijiambia tu acha nicheze bana, body on the line. Alafu tena nilikuja nikasikia kuna insurance. Ai.
Sema ukiumia utatibiwa.
Ah, mimi niko sawa.
So ukaweka tu mabega tu wakimbia.
Nitucheze tu sasa. Alafu sasa kwenda Embu nikapata tena kitu poa ni nilikuwa introduced kwa, okay, introduced hapo sikuwa introduced. Nilipatana na teams rahisi.
So ikaku initiate kucheza hiyo center ikakuwa easier, haikuwa that hard.
Rahisi sana. Haikuwa that hard. Then nilikuwa defense, sijaenda na script.
Ni yako.
Naenda tu na akili. Hakuna siku utaniambia ati juu amekwambia defend mse hivi hivi. So utamwendea hivyo kila time. So mi nilikuwa mse na kudefend venye unaenda.
So uko Embu, the hardest game maybe for you ilikuwa the final against Oilers? Ama semis?
Haikuwa hard.
Haikuwa hard even that.
The hardest game nilikuja kuonea Dala KCB akitupiga sijui 38 ama sijui ngapi.
Yeah, 36. 36. If I'm not wrong, yes.
Hiyo ndio ilikuwa the hardest game ever nimaicheza.
Ever.
Na sijaitoa machozi. Hiyo ni siku ya kwanza nilitoa machozi.
Ulilia juu ya rugby.
Juu ya rugby. Fuck. Zilikuwa zinaingia mingi bana. Ama tumbawa wanatuambia muwezi.
Hiyo time Anya alikuwa on bana.
Anyala alikuwa ni 20. Hiyo season hata mimi siwezi sahau. Ai.
Then nilikuwa sure. Nilikuwa sure by the way tutaanza na Dala hata kama ni finals.
Kafika semi and then third place.
Third place.
Yeah.
So performance yako ya 2023 ilikuwaje?
100. Yeah, hiyo nilicheza bana.
Tumo ulijituma yako yote.
Nilijituma bana, nilijituma.
Hapo ndo ukapata hiyo call up fulani
Hapo ndo nilikuwa nashika hivi ball na arusha pass paka dakika follow through.
Okay. Lakini
Kila kitu accurate.
Accurate.
kwa hizo six legs, your best leg ilikuwa which one?
Yenye tulifika finals. Juu ilikuwa my first ever finals.
But hiyo kucheza.
Nilicheza.
Christie, right?
Yeah.
Christie. Yes, against Christie.
Hiyo ndio ilikuwa the best.
Yes.
Yeah.
And then actually hiyo nini ukuwa unacheza center? That final.
Ilikuwa number 9.
Ilikuwa sweep, I remember, yes. So and then you scored a try in that game.
Ndio naambia nani Masese. Ndio nimtaje kama best nine lazima nijitaje.
Okay, yes.
Ukisema best nine unaongelea in terms of sevens ama 15s?
Side quest.
Kwanza mimi naonanga kwa 9 sevens ni hard sana kwao.
Mbaya.
15s 9 ni easy bana. So sasa wewe ndio kwa ball kila place ni rahisi.
Si rahisi venye unadhani.
Nimecheza 9 bro.
But si rahisi venye unadhani.
But ni rahisi.
In as much as sevens iko na nini zake, pia 15s iko na zake. Inza kuwa wajua
But mbona mtu huyu akuje tu mara ya kwanza na aseme nitakuwa scrum half? Mbona sija aseme nitakuwa prop?
props inataka mwili. Okay, we itakuwa easier kwako kucheza 9. Kitu ya kwanza uko na game understanding. Unajua game management, uko na composure. So kucheza surely si ndio maana
Kumbe nakuwa ni hizo vitu zote. Lakini Masese leo umenisifu. Unisifungu.
kwa nishaika mahali ukasikia sija kusifu.
Unakuwa tu neutral.
Juu ndo hizo ndo attributes zinafanya sahii uwe ni one of the most outstanding players Kenya sahii.
Yeah, true.
Juu umetick hizo boxes zote. Kicking game uko nayo, vision uko nayo, composure uko nayo, defense uko sawa. Ndio maana ukiweza ekwa 9 utacheza, ukiwekwa 10 unacheza, ukiwekwa center unacheza.
Na center.
So tuseme wewe ni almost a complete player.
Utility.
Kwanza hapo kwa kicking game, eh? Kicking game.
So unacheki hizo attribute
Unajua kwa maana ya watoka jaga.
Wewe nini? Si umesema kiki game ni nini?
wanakuanga slow. So ndo maana ukiwekwa hiyo 9 utacheza.
So
Ndio maana una feel ni easy kwako. Ndio maana wanche kijana ano akiwa 9 na ule boy alianza 9 na kije anaitwaje?
Cheptil, look.
Difference kwa difference.
Ilikuwa different.
Kweli.
Una get? So hii number 9 si as easy vile. We kwako nyinyi wale watu wenye mnafanya rugby na karahisi.
And then wewe, and then kuna wewe.
Alafu sasa kuna watu wengine si mimi.
Wewe.
Mi rugby ni rahisi kwangu. Ni kama ukiona venye wewe unacheza alafu tena mtu one venye wewe anacheza. Unafanya rugby na karahisi. Ni kushika tu ball na kupass. Alafu sasa utaona kuna time mwingine anajaribu hii kitu, anataka adamu aje inakataa.
Inakataa.
Oh, sawa, nimekuget.
So hiyo level ya understanding ya game inafanya hizo vitu zinakaa rahisi kwako. Ndio maana uko comfortable kucheza hizo positions zote.
Lakini hizi vitu zote I feel zinakuwa maybe possible if you, vile tu ulikuwa unatuambia last time, if you get your basics right.
Basics right.
Yeah, but pia game understanding important sana.
Muhimu.
Ndio maana msanii tu rookie.
Okay. So ina come with time, huwezi rush.
Na kama na time.
Lazima time ama progress, like una keep going hata training, like ni hivyo.
Okay.
Pia rugby dai maduanzi.
So
Uko sure? Anyway, endelea tu.
Haidai. Inadai but si sana. Wajua unaweza kuwa fala design fulani bana. Kuna gap hapa but unaamua kupiga umse yako hapa kando.
Lakini ni any sport ama anything in life you need to some brains in it.
But to some extent rugby inadai more brains kuliko futa. Mzanipiga but ni ukweli.
Unasema watu wa ni wajinga.
Nigel, wewe unaonaje?
I think ni hizo ni two different sports na pia unaziangalia na perspective ingine, unaona kitu kama rugby tuna move kwenda direction moja.
Ni two different sports.
Jora mkirudi nyuma mnarudi nyuma, mkienda mbele mnaenda mbele, unaona? Hiyo inahitaji skill set ingine than kitu yenyewe defender ndio huyu, msee wako ako nyuma yake, tena uko na msee wako hapa defender, unaona? Itabidi umepiga ball hapa ukimbie pale, si ndio?
Yes.
Ule msee open, unaona? So ni different. Nasema ni IQ tu ya msee.
Okay. Yes.
But football pia taka brains.
Nataka brains but compared to ama tunaweza sema tu key positions kwa both games zinataka brains.
Ebu. Yes. Ni kama uniambie kuwa prop kwa kuscrummage unahitaji. Yes, unahitaji.
Taka brains bana.
Inahitaji vibaya sana.
Okay, yes, true.
Hapo hata usiongee.
Lakini pia hapo first thing maybe ni your strength ama power.
Watu naonanga brains tena wakiongeza brains wanaweza add flavor ni locks.
Locks, hiyo ndio tulikuwa nasema na ndio nilikuwa nasema hiyo story ya Gabi.
Locks wanakuwa mang'ombe na
Akiweza kuwa lock ama venye alikuwa lock, anza kuwa mdeadly pia vibaya sana.
Actually tukirudia, okay, ni story ya Nigel, but on the Gabi side for me maybe center or wing, lakini kumrudisha forwards for me no.
Okay, as in nasema inaweza work kuwe na lock anacheza ka Gabi.
Oh, okay.
But sasa Shikoli mwenye kuna skills za Gabi.
bas. Sema tu kitu nataka kusema.
Kwa nataka kusema nini?
As you go through the corner.
Nataka kusema nini? Juu nika sijui.
Sema shiko.
Junikara isikia haikuji.
Hebu nisho nataka kusema nini?
Mi naweza sema Gabi, Gabi wing ako na aura ya wing. Juu ukiangalia ni msee anaweza amsha guoko anytime na ni finisher nini.
Ni finisher mzuri.
So ni msee pia akikuwa open kulearn more. Pia tena hapo hiyo wings sidhani ka kutakuwa na option nyingine.
Ni yeye tu atakuwa hapo.
Itakuwa
What of Waffles?
Waffles.
Waffles wing ama
Waffles two plus 2 inataka ungiri.
Hata center.
Mweke tu hapo.
Okay.
Mweke hapo kwa hapo 7 6 8.
mali tu nguvu inahitajika.
Na msana sumbua sumbua dirty work.
Dirty work, anasumbua tu.
Si mnaona vitu nimeanzia, si akili. Si mnaona?
But okay, wajua huwezi fanya tena ukiwa fala.
But hiyo dirty work pia huwezi fanya ukifala ufala.
Juu unajua mbona nasema aspect ya akili.
Yeah.
Jiulize mbona hatujai okay,
Sema tu.
itakuwa offensive kwao but ni sawa. Ukiangalia hizo mateam zinatop akina NZ, akina SA, hizo zote. Ukiangalia forwards wao most of the time wakiwa kwa ruck ama wakiwa nini, hizo vitu zenye hao hufanya hapo kwa ruck ni juu mse ana understand law book, ana manipulate referee. So ukiwa forward ngiri hakuna venye unaweza manipulate referee. Unacheki? Ndio maana inatakiwa level fulani ya smartness. Kuna kitu kingine zafanyika pale ka ile kitu yenye Elizabeth alifanyanga Manikolisi.
Ile ya nini nyuma?
Hiyo ya nyuma na bado ile yenye ball ilikuwa open na umse hakuwa amebind akienda
Yes, Abet. Yes.
Nakuja akachukua ball.
akachukua ball.
Bado ni yeye actually, yes.
By the way bana, on that note bana, we guys understand rules za rugby. Kwa kutoka kwa kuwatch games mingi za 15s na zote na games zozote za rugby to kusoma hiyo law books ndio.
Lobo. Yes, Lobo, yes.
Hiyo. Guys, understand bana laws za rugby ndio game hata ikuwe tamu. Si ati unakuja unapigana na msee na uelewi, unaendea ref kila time, hey, ref, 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 na
Na hata uelewi kinafanyika nini.
Referee.
tuko on the wrong, unaona?
Umekaa na msee kwa stand,
Anasema.
Anasema saa tuseme ka hiyo ya game, saa tuseme game tunaweza ona wase wetu wakicheza, tuseme kama Kenya Cup na USS. Uone msee akifanya amenock, but bado juu ni msee wako nataka kuita ati hiyo si knock on, unaona?
Yeah, yes.
Hiyo inaonyesha understanding yako hata kama unacheza na ref.
Understand to law book, yes.
Impression yangu ya kwanza ni OG rules.
Zingine na hiyo ni rule.
Yes.
So sasa wajue tu rules.
Yeah.
Kuna calls zingine hata unaweza ambia ref hapana, msee wetu inafaa iko ifike, ishafika hapo.
Nilikuja kurealize players wengi hawajui rules. Ama hao wanacheza tu ball mbele.
Hawasomi na zile rules zenye unapata hapo training ama zile zenye hizo.
Hiyo ndo anatumia. Hawa go beyond that kwenda kutafuta.
Na by the way kuna teams zinashinda na rules.
Lakini si nilisikia for Kenya Cup Club mnakuwa mmewekewa like lazima ukuwa umefanya G level 1 ya lobo.
Okay, level 1 utafanya, unajua
Ina happen na kuna watu pia wanafanyiwa.
wanafanyiwa. Na in as much as utaifanya but we understand kuiapply inakuwa very different.
Oh yeah. Yes, unafanya kitu uelewi. Yes. Okay.
Juu ukakuwa na hiyo game understanding itafanya game yako improve. Juu utakuwa na sana nafaa kufanya nini at this point.
True. But
Kajana mi hata mi mwenyewe nilizusha, hey, not straight. Mtu akaniambia our opponents hawajaruka.
yes.
Juu hiyo kitu by them may change.
Unaona?
Opponents wasiporuka urushe not straight iko sawa.
Kitu kama mi kwanza sevens bana, wasee wana seal sana. Wasee wana play 9. By the way, ukiguza 9 haiwezi.
Hiyo is sign offense.
Ukifanya kitu fulani, msana unaona, yani paka unaona ni kama paka ref anaona ni kama unamwambia kitu. Juu kama kuna time nimeguzwa bana. Nimeshikwa tu hivi mguu na hata sijatoa ball.
Okay.
Ati msana anang'oa ruck. Naambia ref bana, playing the 9, playing the 9.
Playing the nine, playing the nine.
Mpaka nimemwangalia hivi.
So alikupatia advantage.
Alisema after nimemwangalia.
Wajua masaa ingine wanataka kukumbusha tuseme hivyo.
Lakini it's true, rugby pia iko na rules mingi tu.
Iko na rules mob
At the same time, rules zinakuwa applied majuu zikuwe tu applied hapa Kenya.
hapa Kenya pia.
Unaona?
Okay.
Ndio tunaweza, okay, tuko na hiyo right ya kujiundia rules, but si pia tuko na teams zinaenda kucheza yani majuu, unaona? Na tunatumia hao marefs. Na marefs ndo wana pia waseme kama safari. Unaona? Kulikuwa na call mingi sana.
Controversial calls. You understand.
Unaona? So bana, tupewe tu rules zenye tunatumia huko majuu juu.
Kama kuna calls sija understand ni ceiling. Ama marefu urefisi.
Ceiling ni unaona nikikuja kung'oa msee kwa haraka, then uende chini. Umerudisha nini chini?
But juu mi naona kuna ka jana Fladis niliona ceiling mob but haikuwa inaitwa.
Mob haziitwi.
So niko like hii ceiling basi ina happen time gani? Ama hiyo ile msee ameka hands on the ground haitwi. So uko like okay na
Hey, hands on the ground pia. Okay.
But your hands on the ground pia wanaiona sana. Hiyo ndo wanaona tu juu. Juu hizo ndo zinakuanga macall zenye zina ukipiga tena uko on.
hiyo ndio inaonekana.
Unaona?
But then again kitu tena si understand na hiyo ni majuto, na kuna masaa ingine watu tu wanakujanga tu kwa rack wengi wamelala tu nao marefaria waiti. So kuna kuwa na hiyo confusion fulani.
I think pia referees tu inafaa watu like ndo tuingie kwa hiyo mbosho yao, lazima tuelewane. Unaona? Na hiyo kuelewana lazima tuwasikie more, but hatuwezi sikia ufala. Kama tulikuja tulienda Nax tunaambiwa ati ukishikilia msee juu useme tumekushikilia wewe 5 seconds ati ball inakuwa yeye.
Held up.
Ilianza hivyo ndio sasa ikaanza kupeanwa nini side yenye saa mimi Samson nimekushika. Ilianza hivyo, si tulishika Queens kama mara tatu wakawapea ball.
Wanapewa ball mbona? Si
So
Si it's
inafaa kuwa ya side ingine.
tulikuwa tunashangaa
unplayable, so iko scrum.
Inafaa kuwa scrum, inafaa kuwa ya opponent.
hizo ni nini.
Okay.
Rules zingine, yani kuna rules tu ndio tunataka speed game, but tunafanya nini?
In the wrong, tunaweza maybe tunafanya it on the wrong way.
Wacha sana nishow, kuna time tumeenda nini? I think ilikuwa kitu, I think ilikuwa Uruguay ama wapi. Nani alitackle bana? Kuna msa alitackle, sikumbuki ni nani, but alikuwa ametoka bench. Alitackle then anarudi hivi juu kurelease. Unaona? Ndio ende ball.
Ndio ende chini.
I make sense. Si lazima
I make sense.
No, yes.
urudi hivyo juu.
Aya, kuna kitu Gabi alikuwa ananishow.
Ni kutackle alafu niende ball. Sija release ball. Sija release, like sija release.
Ukitaka alafu uende ball.
Nimekutackle uko chini, then niende ball. Si nimekurelease.
Hauja release. Wanasemanga unafaa kuonyesha hiyo action ya at least umejaribu kunini.
Unaona nikutackle na nifanye hivi.
Hiyo umerelease, hiyo iko on.
Iko on. Hata nikutackle na nifanye hapa, iko on.
Hiyo iko on.
But nikikutackle hivi na nikibaki hivi na wewe, hiyo ndo sija release.
Hiyo huja release.
But we imagine nimekuleta hivi chini, si ndio?
But ukidump hiyo umerelease. Ukidump alafu uende iko sawa.
So unaona kitu kaa hiyo sasa, unaona like lazima tu tupe the same context nani uko juu, uko majuu.
Clear line.
Nigel, hebu nikuulize before Masese, like your interaction with refs.
Juu.
Najua ni maybe ni story unaweza sema huko mbele, but your interaction with the refs locally na internationally, how is it different ama similar?
Mi nachanga ref kazi yake.
Okay.
Sijaiongelesha ref. Sijai. Hata nikiwa hata ndo maana tunapo captain kwa game tena.
Inakuwa noma.
Nitaka pia msana anajibishana but naweza ambia ref kama ile ya hiyo na amenishika, naweza mshow rada, mimi nitamwambia kitu iko ndio hata tukienda kuargue
Msea.
Yeah.
nikuwe on the right.
Okay.
Kuna hiyo kitu tulikuwa tumesuggest some time back.
But majuu kwanza kuna mwingine niliobstructiwa game ya Argentina. Tulikuwa tunaenda kupewa pena, nikiinua mkono akarudishia Argentina. Tukiwa Vancouver, ukiangalia duda ya kwanza tulitingwa. Niliobstructiwa, naenda kutackle nikaobstructiwa. Like nilikuwa naenda kuchukua kick off. Tulikuwa tumeachana na Abu Abu akaenda kuichukua. So kwenda kuturn, naenda kuturn hivi napata msako kwa mbele yangu. Nainua mkono. Ilienda.
We.
Na hiyo weekend by the way ilikuwa tu hivyo crazy.
Na tena kugombana na kizungu ni ngumu.
Bado unajipata umesema manze jo acha ufala.
Manze, you ref, where what is wrong with you?
Manze.
Tatu best. So fast along 2023 umecheza fiti.
Yeah.
Umepewa hiyo call up.
Nimepewa call up.
Unafeel aje sasa?
Nilikuwa na nilifeel hii saa mi sitaitoka huko. Mi ni msee nilikuwa najiambianga.
Ngoja minia.
Yaani nimejiamini hiyo design, hata nikikuja Strath nilikuwa najiambia mzito naenda tu, but lazima tu nitamake hiyo squad mapema, unaona kitu kama hiyo. So hapo nyake pia nilikuwa na hiyo belief.
Believe tu. So umeingia Nyake 2023. Ikiisha after 7 circuit hapo. Call up Safari Sevens. Ukacheza Safari Sevens ya kwanza.
No, ilikuwa Africa Sevens.
Africa Sevens kwanza.
Ilikuwa Africa Sevens. Oh, ilikuwa Africa Sevens ndio sasa ukarudi ukacheza.
And then yes, waka qualify for the Olympics, wakarudi ikakuwa Safari Sevens.
Oh, ndio mlikuwa ndio mlikuwa madebutant nyi wote.
Two tournaments without a defeat.
Hapo ndio pia pato kaza.
Majority.
Mlipata pato system.
Yes.
Pato tulimpata mimi na Asati.
So
Na
Nice, nice.
your Africa Sevens experience hiyo ya 2023.
Smadi. Tena hapo pia kulikuwa na jitters. Juu pia hujaifika hapa, hii ndio stage ya kwanza. By the way, nilikuwa mbaya design, niliknock ball ya kwanza. Niliknock panga pa.
Ulipigwa tackle.
Nilipigwa tackle kama sijaona, unaona?
Sasa hiyo utadu, hiyo smartphone.
Sikuwa naangalia hapo, nilikuwa naangalia tu Tony nipe ball. Akanipeka.
Uko umepigwa.
Aje.
Ukicracking nini ni kurudisha game?
Tuseme teammate wangu apige mse vibaya ama yani nirudi tu yani nifurahi tu once.
Okay. So
Niko
Umesema wewe ukiwa happy ni
you're back.
yani nikiwa wapi ni hivyo.
hivyo mnashinda.
Ama nikifeel tu naidai. Ni hivyo.
Okay. So for the final, for you, how did you tackle that South Africa?
By the hiyo final versus South Africa juu side ya Odongo ni yeye alikuwa na jembe anaangalia tu
Dogo yeye alikwambia alikuwa njeve mbaya.
By the way, tulijita mkutano.
huko juu.
Hatukuwa hazikuwa rooms, zilikuwa matent. Tulijita tu hapo nyuma ya tent tukaambiana. Afu je, hiyo time tulikuwa rumors zilikuwa ni mita 3.
Literally.
So tunaambiana, mzito mita 3. Mita 3 mzito umaishika hata 500,000.
Bada zijo.
Zi mita 3 my guys. I don't know tucheze, unaona? Tukaenda hapo kwa home hapo soko. Wako hyped up, unaona?
Uko psyched up.
Tony anatuambia my guys, do. Do hii ni do. So but sa mimi as of me nilikuwa naangalia tu wako aje, wako aje. Sasa nilikuwa naogopa anaitwaje Van Wyk.
Ni Van Wyk.
So hapa kila mtu akona mtu anaogopa. Wewe unaogopa Van Wyk, Pato anaogopa Speckman.
Odo alikuwa anaogopa Speckman. Speckman.
Wewe unaogopa Van Wyk.
Basi unapatana na kina Japs anakwambia, "Ah, mzito, ah, no sisi tumepiga."
Wewe hujaiwapiga sasa, wewe pia.
Unaona? Una feel. So kuona tu Van Wyk hayuko, ai, nilirudi game.
Alikuwa amepigwa, alikuwa ameumia ama?
Alikuwa ameumia, alikuwa ameumia.
Ukaingia zone.
Nikaingia, nikarudi game. But sa kitu ingine bana, Davids bana. Unajua yako saa kwa kila mahali, yeye ni sweeper.
Angela.
Hiyo ndio ilikuwa pia stress ingine, but I think pia after niliingia, by then niliera, niliingia kwa Rakifai, nikaacha Johnny isolated. Alafu ya pili pia nilienda kutackle penye sifai.
Hufai kutaka kule.
Nilipeana offload place haifai, tukatingwa.
Hiyo moment ilikuwa feel aje sasa?
Hiyo moment na feel niko right, but sasa niambia nauza.
Oh, walikuwa wanakuambia hivyo kwa grao.
Yes, tunaambiana bana,
Ah!
Oh, okay.
tunaambiana. Si uambiana live, hata nakutusi nakwambia by the way, unatuluzisha.
Hapo unaona niko Hapo unaona umepeana Kenya, si Strath, umepeana Kenya.
Hapo sasa Strath, hapo ni Kenya.
Ni Kenya. By the way, wasi walikuwa na watch hiyo nini na ubaya cause win this and Olympics.
Unajua ikifika Kenya tena ni story ingine juu tuna represent watu wengi.
Watu wengi national team kila mtu anawatch hiyo game.
Na bado tena kuna wase wataki tena hiyo au opponents wapige, unaona? So kuna vitu kaa hizo.
Hapo hiyo time pia nasikia ground mzima ilikuwa against nyinyi.
Cause mlikuwa mmepiga Zimbabwe
Hiyo
Mlikuwa mmepiga Zimbabwe.
semis.
kwanza hiyo game ya Zimbabwe.
Yeah.
Lakini sasa haifai watupige, hata haifai. Wase walikuwa na wanapiga wase matati mani. Okay, si tunapiga wase but hao ndo walikuwa on the upper hand, fan base nini.
Si bigi.
But kupatana nao, tuliwapea ball. Like tuliwakikia wakakuwa nao ball, wakakick hadi side yetu. But tulipata tu hiyo ball.
Walifurahia.
Hawakuwahi pata ball tena until second half ikiisha wakitinga kale kamoja.
The last try yenye yao, yeah.
Alafu tena hao pia ndo walianza kutinga. Then tuko na huyu msee wao ameuza kwa 5 hapo mbele. Tukajua hata wadai. Pato sasa ndo sasa tukajua sasa Pato tena ni nani.
Hiyo ya Zimbabwe ama sasa sio?
So anashika,
Ya Zim.
Si tulijua Pato, mi nilitambua Pato ile ukweli. Unajua kuna hii kutambua hapa na hapa mtaani na hiyo unashainia countries zingine.
Hapa Kenya alafu sasa kuna huko.
Hapo game ya Namibia. Alishika mzee. Wins.
Oh, hiyo ndio game alikula chuani, I think.
Chuani na mimi sitingi bana.
Unasikia vibaya.
Ulimalizia yako hat-trick game ya kwanza.
Ayo.
Kila mtu anatinga, wewe uko tu hapo.
So bana alikuwa anapiga run, anarudi, anapiga ingine, anarudi, nashikwi.
Sema huu kijana ako on.
Sasa tukajua pia, nikajua pia mimi nikurusha tu kwa msi. Aende huko,
Aina tinge.
Siri ni yeye. Mpatie tu, mbona ujistress?
siri ni yeye.
Yeah.
Hapo ndo ukaanza kuamini ya Pato. Hiyo top sasa hiyo.
Pato. By the way, hiyo Namibia, hiyo nilikuwa time yangu ya kwanza kucheza na yeye. Hapo ndo nilijua, juu hakuwahi kimbia hivyo, akimbiangi hivyo training.
Kijana uko on.
Ngoja sasa nikwambie ukweli, akimbiangi hivyo training. Wanakimbia game. Hapana.
Training tu ni polite tu.
The guy huko jokes, jokes. Ni msefani, ni safari guy. So jokes mingi.
Tunamjua. So to fast forward hii game ya nini? Ya South Africa. Kuna mali mmeongea na Pato before game.
Pato, alimetu Pato hadi mwisho juu unajua tulikuwa tumeingianga na Tintin. Tulipatana kasakol kadogo.
Nyi watatu hivyo sasa. Nyi ni debutants.
Tukaambiana. Tukaambiana sisi tuna start, but itabidi tumeshikilia.
Tumeshikilia.
So tulibonga tu hivyo afu tukaingia dimba.
Hii time hujui Speckman anampea wasiwasi.
Alikuwa amekuchapia?
Unajua juu pia si Speckman solo. Kuna wase most hapo kina Grobela, Visa,
But yeye sasa wasiwasi yake ni Speckman, wewe yako alikuwa Van Wyk, labda Satin alikuwa na wasiwasi ya
Juvan Wyk tena, alikuwa anakula swav fulani hivi umshiki.
So umeingia game, hao ndo walianza kutinga.
Wow.
Hao ndo walianza kutinga South Africa, si ndio?
Ao mbili.
Una feel aje hiyo time sasa? Wewe ndo center.
Pressure, pressure like kwanza na feel kwanza nimeuza nini nini, but 3 meter.
Ushapea na ball wametinga.
Hiyo nayo ilikuwa inagonga tu kwa akili 3 million.
3 minutes tu iko kwa akili.
Si nimeona tena Pato amepewa ball tena.
Si wewe ulimpasia?
Akafanya ile kitu.
Si mimi, ni Tony.
Tony, yes.
Tony alimpasia. Ukaona hapo ndo
Akira
Hata actually sisi ndo tulianza kutinga.
si ndo tulianza?
Sisi ndo tulianza, Pato alifungua.
Alifungua, wakafunga, wakaenda mbele.
Wakatinga mbili.
Oh.
Yes.
Nikashangaa na rada, mimi ndo nauza team.
Wewe ndio unauza timu.
Naangalia bench nione Kaspa ndiye ameamshwa. Hajaamshwa bado.
Hajamshwa ukasema ni wewe.
So after hiyo duda ya Pato, kwanza alikimbiza tu msee.
Hiyo ya Speckman ni kwanza. Hapo nakwambia Pato huko.
Ai, niko na hapa hata wasee kama huyu ndo msee anafaa atinge.
Oh. Na ashazungukwa na Pato.
Na sasa Davis tena kakainua kichwa kiasi kaleta noma.
So fast forward tumeshinda game sasa, una feel aje? 3 meter ilikam?
Tumeshinda game sasa. Tumeshinda game, tunajua ni 3 meter.
Ngoja, 3 meter ya team ama person?
Si tunaongelea Olympics.
Ya team.
Okay.
Personally si allowance za Olympics.
Nimeshangaa ati team. Okay.
So
Kila mtu alipewa 3 meter.
so after hapo like si kila mse, like si tulikuwa najua tunaenda kwa hiyo do ka allowance ya Olympics. Hiyo ndio tulikuwa najua tuna chase, hiyo ndio kitu tulichase.
Ndio machase.
So after hapo bana wasawa kwanza kulikuwa na ambassador wa Kenya mwenye ako Zimbabwe. Huyo ndo alitureceive nini. So tulifurahi juu tunajua hapa kuna kasherehe fulani. Tumeenda tumepelekwa place fulani tukakula nyama na bia za Zimbabwe. By the way, wako na bia tamu aje.
Hiyo Zambezi Lager.
So I think mi nikidoze tena naweza siamki kama niko same. Ilienda tu hivyo kwa memory. Maybe saa ningoja saa Olympics sasa yenyewe.
So before Olympics kuna Challenger Series. Ndio.
Okay, what about playing at home first in the Safari Sevens?
Hiyo safari ilikuwa kitu poa.
Yes.
Alafu kwa nimeng'ara. Hapa mimi ndo nilikuwa okay, niling'ara actually hiyo qualifiers. So nilikuwa nadai kucheza. Kwanza ni Nairobi na niko Strath. Niko na wasee hapo. Najua mnangoja nitaje tu dem.
Hiyo hata hatutaki kusikia hiyo.
Niko na mamaza amekuja kuona game.
Hiyo hatusikie hata hiyo, hiyo achana nayo.
Hapana, hapana.
Unaona last time kiasi na hizi. Unaona Masese, unaona last week time kama hii Nigel alikuwa ametaja madem sijui mara 8. Deno alikuwa hapa sijui mara 10.
Leo ni professional.
Ah, wewe acha.
Wacha tuende tu na rugby peke yake.
Okay, sawa.
Rugby. So afu pia ilikuwa rahisi juu unaona game ya kwanza ilikuwa watoi sijui wa South Africa. Game ya pili Uganda. Mi kwanza Uganda ilikuwa
Kwa club. Uliwashainia
Mwadharau.
hawezi nipiga bana, siwezi kubali. Then Tropical Sevens. Hao ni kina nani? So mi kwa akili yangu nilikuwa nangoja tu Germany na hiyo Shogun. Actually for Safari bana, sai time games zianze kuwa ngumu hata basi quarters.
Zianze kuwa ngumu bana, kuanzia quarters.
Ndio sasa sisi tunangojanga tu semi na
na finali.
Na finali. But okay.
so but yeah, this ilibamba juu ya hiyo UK Select. Ilileta kitu.
Iliwasumbua kidogo. So inafaa kuwa hivyo kuanzia quarter. Hata kuanzia tu poolings inafaa tu kuwa
Hata pool
Like inafaa tu teams zikuje fiti fiti.
ngumu, haifai kuwa rahisi.
competitive, yes.
Zikuwe competitive.
Ni kama tu World Series, unajua hakuna game rahisi.
Hakuna game rahisi.
Kwanga mrace, yeah.
Okay. So mkashinda Safari and then Challenger Series now.
So Challenger Series.
Challenge.
Journey yako ya Challenger Series ilikuwaje?
Tulianza na Dubai. Nilikuwa nasikia Dubai ile iko na jua mosi. Unaona? Alafu tena hiyo time by the way nilikuwa naogopa teams zilikuwa zimeshuka na Shujaa, Uruguay, Japan. Nilikuwa naogopa hizo teams. Hata Tonga by then nilikuwa naogopa juu ni wabigi, but time nilifika nikaona wakicheza. Hapo ndo saa kila kitu ili change. Tena unajua bado tu au kina Diego kina nani unawaambia sasa ni umepiga South Africa. Aka ka team ni hizi ni nini wasee wako challenger.
Hawa ni nani?
Sisi tumeshuka tu, unaona sawa na tuchoche hivyo. So tunaona tu bado tunaona ni rahisi. Game one, but enyewe kuwa na game one rahisi kwa ina make sense.
Mexico. Ni kaangalia
Yo tukapatana na Mexico mapema. Next ikakuwa
Germany.
Germany kweli.
Si tulipigwa na Germany and then last pool game tukashinda.
Next ilikuwa Germany. Tulipigwa karibu, walikuwa wanatuua na Chesco. Wow.
Hapo nasema mlifikiria maisha yenu.
We alikuwa anatuua. Juu unajua tena tulikuwa tumewapiga safari. So hiyo feeling.
But jioni sasa tena ni Uganda.
Mkangalia Uganda.
Na Uganda tena nikawatinga mbili tena, nikafeel niko ready, niko ready, yeah. Hivyo tu ndio ilikuwa dogo ya dogo, dogo ya dogo until game ya Japan. Hapo ndo I think nilianza kukick ball. Yeah.
Hapo ndo sasa
Actually game ya pili ilikuwa Uganda usiku, alafu Germany asubuhi, yeah.
Germany. Okay.
Japan nikakikia pato amecheza amecheza kamis, nikatinga.
Akafanya ile kitu.
Nikaji kitu inawaka.
So si ati ni kitu mlifanya training, mlianzia training ama mlianzia tu game?
Training watu kick, training watu si kick.
Oh, ni kitu tu ilikam yani.
Ni tu ilikam tu game tu mlijaribu tu.
Hizo kick zote unaonanga, hakunanga mtu ana kick training.
Okay.
Unless tu ni mse anatry kujifunza hiyo kick. But ilikaa mtu kwanza hiyo ya Uruguay, hiyo ilikuwa
So best moment yako hapo Challenger Series ilikuwa gani?
Dubai.
day two ya day two yote Pato akitubeba, alitubeba, alitenga dude zote na zikajaza 11. Akatoka na dude 11.
Kasema huu sasa ndo G.
Alikuwa tu best moment, but nilikuwa nishamtambua.
But yako sasa, best moment yako sasa ni gani?
Mimi mwenyewe sasa
Ewe personally, Challenger Series mzima sasa.
mzima.
So ukiinclude hadi Montevideo na ya Munich.
Zote.
Munich. Nilikuwa natona poa Munich by the way, chini ya maji.
Okay, kwanza ongeleo ya Munich ya kipigwa na Germany with 5 players.
Wacha tu.
Lakini unajua mambo ya God pia, by the way. Hata mi unakujanga unashangaa nini na happen.
Huwezi elewa.
Juu walikuja, tuliingia game. Tunajua ni kwao, but tunajua by then ni dimba juu Germany pia wako wanakubali. Hawajakubali. Tumecheza, tumecheza. Kwanza hatusongi. Tuko na ball na hatusongi. Mi personally hata kwanza hata hiyo time sikuwa najua kuangalia juu, unaona? Mi nacheza tu, nacheza tu, game ni ngumu na hatuna ball pia saa zingine, unaona? So issue ilikuja penye walipata red.
Ndio wakakuwa even worse.
Ndio akakuwa noma.
Wakakuwa noma sasa bara.
Yeah.
Bana wanapeleka ball na ni watu 6. Wanapeleka ball huko huko. Alafu umse wa mwisho ana make sure ame step. Unaona? Na kama hata kumake atarudia umse wa ndani. So hivyo ndo alikuwa wanatumake.
Okay.
So alikuwa anakam ana step hivi Pato, ha. Si nimemwahi. Kumbe Pato alikuwa amekuja kumsaidia kutackle, tumebaki chini na yeye.
Ah, yeah. So gap iko
Umeona?
Ai, ai, ai,
nje.
So kuna gap, so iko 6v5 sasa huko nje, unaona?
huko nje kuna
Okay.
Then Olympics nini, alafu kitu kingine ilikuwa walikuwa wanataka kuona kama anaweza ingia 10.
Wewe.
Oh, wewe.
Which is your favorite position, I believe?
Lakini zote ziko tu sawa, but
Bora uko grao.
Wewe bora uko ground unacheza.
bado niko ground.
Okay.
Ala kidogo nikiongeza mwili tena hapo forward tena na
No, man. Anyway.
So Olympics experience yako Olympics ilikuwaje?
the best bana. The best jo. The best juu sijaikuwa place kaa hiyo bana. Alafu unasikianga tu Olympics, Olympics ndio hii sana.
We, sasa wewe ni Oli.
Hata wacha hiyo, hata oli nini hiyo, hata nilikuwa nishaandika kwa social media
Before ufike.
before nifike Nygel Amaitsa hivyo.
Oli.
Nilikuwa nishaandika tukiwa Miramas, mimi ni Olympian. But sasa hiyo feeling kwanza village, village ilinibamba.
Ushapewa hapo flip.
Alafu unajua pia, sijapewa.
Bado hujapewa?
Ndio tumeingia. Alafu unajua time kwanza sikuwa na simu. Simu yangu iligonga kwa ukuta, simu yangu tukiwa Uruguay. Ilijam. Nilikuwa nimekalia screen, angalia hivi. Ina zile za white hivi.
Inafanya fanya hivi.
Yeah.
Nimepiga kwa ukuta aje.
So mkazima ulikuwa offline hiyo masaa.
Nilipata kakunishikilia, but akakuwa na sound poa. Like mouthpiece ni kama kuna kitu ilikuwa ime. So ilikuwa tena bado simu nusu.
Imeingia.
Haikubambi basically,
Nimengoja acha hata sifikiri simu. Nasema tu hiyo simu hata sijui time ya kupewa. But sasa nimeingia hivi nimepata kila building, kila country iko na building yake. Kwanza hizi countries ziko na Olympians wengi. Kina US, kina sijui nani. Building. Unajua mimi siona kitu kaa hiyo. Mimi najua hoteli, West.
Hoteli Weston.
So, napata wa building Ireland iko, si tushana Ireland. Unapata GB iko na yao.
Sema ka Scotland iko na yao, Jamaica nini, unaona? Alafu iko na color za flag nini, alafu pia venye imeundwa. Sasa utapata hii imeundwa na simiti, ile iko na simiti pia. Ilikuwa hiyo design. So ilikuwa culture mingi place moja.
Na unaona pia watu sasa unaonanga kwa mbulu.
Na hii pia tena mtaniallow niseme.
Sema tu.
Ama mademu wa Angola.
Walikuma. Of course. Of course it had way.
Mademu wa Angola wameiva.
Ilifika time. Nimechill hivi hapana bana. Kwenye bafu bike zilikuwa kila mahali, like unachukua tu bike.
Ukitaka kwenda mahali unachukua bike.
Ah, mimi ni nani kwanza nazungukia huko Angola. Yeah. Naona kwaje? By the way, ilikuwa deadly design.
Experience with.
Hata simeonanga na specs. Mimi sinanga shida macho, but ama dem alikuwa niishi karibu na hiyo optica, ilikuwa optica. Walikuwa niishi hapo karibu. So nilikuwa napenda kuenda hapo sana.
Wando angalia macho
So unaenda kuangaliwa
Sasa kuna siku
lakini wewe unaenda kuangalia kitu kingine.
macho.
nilienda nikapata hawako, ikabidi nimeingia.
Ah.
Huko ndani walinitesa bana, nasema test za macho. Nasema tu ni juu ya madem.
So uliwapata afterwards, even after that nini? Ulikuja ukapata.
Sikuwahi wapata.
After that ukuiwapata?
Sasa nitaongea French saa ngapi? Ama sijui naongea nini?
Okay, hebu nikuulize. Okay, si umesema ulikuwa unaenda juu ya madem. Si naona okay, wanaongea Portuguese actually.
Si alikuwa anaenda kuangalia tu.
Bro, naenda tu
Ungeongelesha na waje?
Anaenda tu
kuangalia.
Oh, kuangalia for
kuangalia.
Si ni culture shock.
the eyes. Okay. Yo, anyway.
Ama pia nimezoea Angola ni weusi pia. Napata mapointi, pointi, pointi.
Si
Sasa naenda tu kuangalia nione kwaje. But apart from madem pia si ati ilikuwa the kitu inafanya natoka.
Anyway, but
Kitu ilikuwa inafanya natoka pia ni pins. Juu ulikuwa unaenda unapea msee ya team Kenya, anakupea ya nini yao, pins. Alafu basi pins zetu zilikuja late. Zilikuja na wase wa athletics.
oh, ni after my left cause athletics zilianza late.
Kipchoge kuja, pins na kama.
Okay.
So nilikuwa naenda pia kudishi, unadishi food
Experience.
Pato alituambia
mingi.
Oh, food, kuna food kila mahali.
alidishi.
Dishi bro. Nilikuwa naenda, afu unajua kulikuwa na place za kudishi ka tatu.
So ukimaliza hii
Kuna ingine hadi ilikuwa unaenda unavuka river huko. Nikawa unatoka Lang'ata, unakuja unaenda Pangani.
ukienda
Surely.
juu ya
Kudishi.
Uko tu
dishi tu una cycle.
Hiyo village ni big, like ni katikati ya city. Actually ni place ile movie like ilikuwa inaitwa ile ya Mashaka.
Paris. Under Paris, underwater.
Under Paris.
Ah, yes, that one.
Ama zi kitu kaa hiyo.
Under Paris, yes.
Ni hiyo river, ni hiyo area.
So
Ilikuwa tu kitu fiti. Alafu pia kuna vitu za kushinda hizi kulikuwa na tent ya Samsung, kulikuwa na tent ya okay, hizo food nishasema. Kuna tent tu ya mapins, Kuna tent ya tunguongo hivi. Tu vitu kama tu, kuna place unaenda unaona sijui inakuanga 3D ama nini, Unaona sasa wanakuonyesha venye hizo Olympics zinakuanga.
3D ile video yenye inapigisha nduru
Unaona vitu zingine hapo unasema fuck.
Culture shock ilikutandika.
Culture shock na ilinipiga. Kitu ingine nayo ilikuwa opening ceremony.
Hiyo ilikuwa wazimu.
Yeah.
Hadi ukaingia live.
hapo.
Lakini kusema ukweli, hapo na ungekuwa tu ule Christian Christian, ungetembea na Bible.
Kwa nini?
Kwani
Yeah, ilikuwa
siwe ni Christian?
like yani,
Christian, Christian, staunch Christian.
Okay.
Mbona?
like sijui ni rituals ama ni nini. But unajua opening ceremony ya Olympics inakuwa na rituals. Hizo fulani.
So zilikuwa zinatishia mtu.
Zinatisha bro. Tunaona wakiharaka hata kama unaona ni kitu imeundwa, hujaona farasi ikipita juu ya maji. Unashangaa wao huko wapi? Unaona?
Wanakuingiza devil worshiping.
Bana wananiingiza, alafu pia yani nakaa naingia place.
Okay, Illuminati.
Yani hata kimwili nasikia nakuwa yani nakuwa
Hizi rituals hapana hizi.
Unakuwa pulled in.
unaona? Bana.
Unasema
Au kuomba after that.
By the way, kitu kaa hiyo unaweza question Christianity. After
So did you question it?
No.
Nice.
Na mi naonanga ni question Christianity inaweza mkono inaweza toka tu hapa ya God inipige pacha ujinga.
Lakini pia maombi ya madhe hazikuwa lao. Anyway.
So
So hiyo opening ceremony hivyo hivyo. So by the hata Hiyo feeling kufeel hivyo ilikuwa right juu kukuja kuona pia vitu zilikuwa zina happen tena nikaona yenyewe ili make sense, eh. But opening ceremony nayo mi nairank one of my best moments actually, opening ceremony afu village.
So iko juu.
Ndio sasa tukuja sasa kwa mastadi nini. By the end ilikuwa mara yangu ya kwanza kucheza kwa stadi iko fully
Atoke.
Full.
packed, like full mpaka kuna wasee nje, unaona. Alafu tumeingia hivi game na Argentina. So unajua tunatokea kwa kona, si venye sika hapa tu hapa.
Kona, yes. Ni kama Nyayo.
Ni kaa Nyayo unatokea place fulani hivyo mkikimbia maybe ama unaona fuck ndio hawa. Eh? Unaona like una feel your glory, unaona una feel yenyewe.
Una feel fit. Sasa una represent national team.
Ba, hizi sasa ndio ma game.
Hiyo sasa.
Jojo pia hapo series ni wasi stanza zijai nini, but sasa hapa
Ilikuwa full.
Umejaa.
1 2 3 sijui 4 watu wamejaa. Alafu ile inaitwangaje waves.
80K. Mexican wave, Mexican wave.
Unaiona mpaka by then nilikuwa na record mbaya, unaona ndio inakaa mimi. Akasema ilikuwa feeling tamu by the way. Tunaingia hivi wasa wanasema wasa wataki Argentina.
By the way kuwa wanaita France hawako wanataka Argentina.
Juu nakumbuka ile fight ya Argentina na France ya Finula ile, wasa walikuwa wanadai asi.
World. So walikuwa wana support.
Alafu pia ukiangalia pia France pia na Africa.
Kuna correlation pia.
Unajua pia kuna hizo fights by the way.
So game ya kwanza ikaisha Argentina.
Game ya pili Samoa.
Hapo ndo ule mzito anaitwa Jemoneta leo pia nisimuite vibaya.
No.
Akatuonyesha dust.
No,
Lakini hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kupatana na msee. Afu by the way, unajua pia kitu kingine by the way, challenge ilikuwa hii.
Gonzalez.
Mimi nilifeel tunge contend. Okay, tungekuwa na hero ya kaya ya last season. Anayo tunge contend. Ya ukweli hata kama
Mge content.
Ngoja, Olympics.
niseme Olympics, by the Olympics tunaweza contend.
Okay. Okay.
Pia tukiwekwa poa nini. So
So kulikuwa na Australia and then game ya mwisho ni Samoa.
nasema nini?
Ama?
Samoa then Australia.
Oh, Samoa and then Australia. Samoa zikakuwa mingi.
Hiyo Samoa bao walitushtua juu tulikuwa tunajua hapa ndo tunaanza.
Hii ndo mnashinda sasa. Alafu na clap.
Tulikuwa hapo tulikuwa tushasema Australia hata iko.
Hapo ndo Koritul.
Hii ya Samoa. By the Australia tungewakamata.
So tupige Samoa and then tumalizie Australia.
Koritul alikamata Ambetsa hapo wing. Nikafeel kama Ambetsa anatembea.
Unajua kitu uliongelea after part nikaenda kurewatch hiyo moment.
Uliona?
Kumbe ilikuwa ukweli.
Ilikaa ni kama mzee Ambetsa anatembea.
By the way, I think pia simwambie pia culture shock. Unajua pia usijua mse culture imemwai aje, hiyo shock imemwai aje. But juu tulikuwa na yeye tackle ya kwanza nilichukua.
Shock ya village umeleta grao.
Ni kitu pia angechukua turnover. But pia alikuwa mbali, unaona? Na mke hivi napata ako huko. Nikawa hata mgazi songi. Ya pili ni ya Koritul. Nimekuja kumbe alibaki nyuma, unaona? So I think ni culture shock tu. Unajua pia mguu za kuanga nzito saa zingine juu ya culture shock.
Mi nataka unichapie
But sidhani kama kuna msee anaweza ingia hapo auze.
hii game ya Argentina na nyinyi.
Kuna Olympics.
Patana niambia we na yeye hapo tena mlikuwa mnaonyeshwa dust na mzito wa Wills.
Moneta. Hii ya Vancouver. Jo Olympics sikucheza na nani?
Hata hapo,
Pato minutes mob.
Mbona?
Unless ni hii
Hakuwa starter kwanza.
Oh, kuna start.
game ya Uruguay hii. Hapo ndo tuliguza naye pia.
Uruguay actually ulianza, si ndio?
Nilicheza tu long juu tulienda sudden death.
Oh, yes, kulikuwa na extra time, sudden death. Yes.
So combination by the way kuwa. Alikuwa na start na Ojwang.
But alisema Gonzales alikuwa na ni Gonzales ama nani?
Gonzales.
We, mimi na sana nakwambia ni culture by the way nilikuwa nawaambia aje. Sasa tumepatana nao, hatujacheza nao. Tunasianga tu ndio Gonzalez.
Argentina by that Argentina.
Na by anakaa ni yeye. The huyu ni yeye bana. Gonzalez alibeba ball kutoka 22 yao. Tunamkimbiza tu bana, tunamkimbiza. Tunaenda tunaguza hivi unateleza. Umse ni mbaya bana.
Anguki.
So hiyo culture shock pia unaangalia afu ni wabi. Alafu pia kitu ilitushtua kick off bana. Unaweza shangaa, tunaweza shangaa unapata tumeinua pod.
This bro achukua.
But acha atachukua. Shida ni msameno ndo nimeenda juu ya pod. Magoti ya Isro nafika hapo.
Na umeinuliwa.
So waliekea Japs moja hapo, Japs ati ameendea yeye sasa ndo nafaa turudishe game. Msee ameruka na akamkanyaga kwanza.
Anakutumia ka ladder.
Like anakuja anakuikia hivi, amedominate. Unajua hiyo ni kudominate space.
But his bro, his balls alikuwa mzee. Okay, bado ni mzee.
Bado ni mzima.
Hapo ndio penye world to beat. Jua tuko na ball.
Wow.
Moneta alishika hivi ball alikimbia. Pato
Si alikuwa
alikuwa alikimbia, but saa mimi naweza sema jamaa ako na wheels. Real wheels. Ni mzee akianza ameenda.
Ameenda.
Akona.
Ni kama msee pia ka Coritul pia, wako na wheels manze. Hata huyo Pato ako na wheels.
So hiyo game ya mwisho against Samoa, 11th place. Si ndio? Si ilikuwa 11th?
11th ama 9th?
Or 9th? Ni 9th.
9th place. Sio ndio game ya kwanza tulishinda.
Tulipiga, hapana, tulikuwa tumepiga Uruguay.
Tumepiga
No, tulikuwa tumepiga Samoa tena. Tulipiga Samoa. Yeah, Samoa hawakuenda quarters.
Tulimaliza tuona na Samoa.
tulimaliza na Samoa.
Nakumbuka nikiomba Samoa jezi akaninyima.
Kwa nini?
Sasa amewapiga alafu na expect akupe jezi.
Nilikuwa namwambia nipe, anipe nimpe.
Exchange.
Akaniambia, management, management.
We management angekusumbua ukipeana jezi.
Mimi wangenisumbua basi sasa.
Umesema ulikuwa tu unataka kufanya hiyo kitu hata wewe for the first time.
Okay, nilifanya hivyo juu pia tuko mwisho wa season, unaona? Hiyo time wangenisumbua.
By the way,
Watanunua ingine.
Si ni Olympics sasa itatumika wapi?
Olympics, by the way, ukimalizia hiyo jezi tunaingia nao mtama.
Oh, ni yako ukimaliza.
Yeah.
So kwa jezi yake Olympics.
Hizo nilipewa mzee wangu nilimpea ka souvenir. Yeah.
Hii nimeswetia mzee, chukua.
Achukua
Weka kwa frame.
Umewahi nini jezi yako, sijui umeiwall, sijui umefanya nini.
kuframe.
Yes, frame, yes.
Sija frame. Mimi nataka ni frame pictures.
Hizo moments hizo.
Okay.
Jezi mtu akinibia atasikia uchungu, lakini picture huwezi iba. Ukiiba basi utaenda kuharibu ama kuuza domob.
Ah,
Sasa ni value.
okay. So Olympics okay, oh, at that time uliona mliperformaje at that time? Mlienda perform ama just okay with it?
Tulienda perform. Hiyo ndio kweli, Tulienda perform. Mimi nilifeel tungefika hata okay, hata basi tungeshinda hata ka game kamoja ka pool, unaona? Ama hata maybe tungejipata kitu kama number 7, 6, 5. But like Mitch anasema Olympics tuna contend. Tuna contend vizuri sana.
Okay.
So fast forward, tumerudi HSBC. Game za kwanza zimekuwa hard. Una feel aje sasa?
In HSBC sasa tumefika Dubai ama
Ya kwanza tu yenye mlianza nayo.
Ya kwanza ilikuwa Dubai, right?
Dubai. Again tena tuli baptism by fire,
France.
Why?
unaona? Ni by the ujuangi jitters zinakaa mbili. Hata by the nimemwambia mara tatu. Ni mara mingi sana napatanga jitters, but venye narudi game ndio inamata. But hiyo ya France nayo ati wewe msee ameshinda Olympics. Itakuwa mbaya. Lakini nimeona ati nimerack ball na mke hivi napata Japolo anapiga msee. Ha. Na tunatinga wa kwanza.
Hiyo tuko na,
France. Ai.
by the game ilikuwa nayo hadi mwisho.
Tuko na game.
Actually sasa umerudi kustart, umekuwa start again as a 10 now. Si ndio?
Alafu akatupiga last minute. Tulienda extra time.
Last minute. Sudden death.
Ama tulienda sudden death.
Yeah.
Siwezi sahau hiyo kitu.
Hiyo game actually kuna ile conversion yenye ilikuwa happen yenye inge prevent hiyo sijui sudden death or what, but
Ile ya Salem. Ndio maana nakwambia
yes, Njita sijui kama.
at the end of the day coin iko na side mbili. Haiwezi simama hivi peke yake.
Ni either iende ahead ama tails.
At the end of the day tutakuwa tuna half mbili, si ndio? Yaani win lose, yes or no. Mambo tu ya God. But sasa hiyo ilifanya tukakuwa na kiburi design. Hawa ni world champs.
Olympic champions.
Okay, hatujawapiga but hawa ni world champs. Na hii ni season yetu ya kwanza. Unajua kwanza hapo squad pia imechange kiasi juu kuna regulars wametoka, sasa tena maruki wameongezeka.
Na wacheza.
Sasa sisi tukaona tuko na chance. Then pia hatukuwa pia tunajua the week 2 pia ni tuko on sana week 2 juu. Odiero week 1 anakaza. Week 2 maybe amelegeza maybe, unaona?
Amechoka.
So
Hiyo ndio
tulipigwa, but mi defeat yenye iliniuma ni ya Australia.
Hata acha Australia. Australia tulikuwa na cards hapo ya Uruguay.
Okay. Mbona?
Ai, hapana. Hapana.
Considering mlikuwa mmewapiga piga.
Si hivyo. Wanatupiga tu na mistakes za ufala. Wanakuja wanapata tujaform. Wanatutinga. Wanakuja na kickball, wanachukua, wanatinga. Walitupiga hivyo. Alafu akatupea ball, sasa nyinyi fanyeni cha mtafanya, sisi tuta defend. Alafu pia hatukuwa tunajua ku attack team zina rush from outside.
Zinarusha.
Hivyo ndio ilikuwa manze.
So hii nini yako na Odongo ilianzia Challenger hiyo kumkikia ama ilianzia HSBC?
Nini?
Madrid.
Gani hiyo?
Ilianza Madrid kukick sasa.
Kukick.
No, Challenger, yes.
Mi kukick nilianza Challenger. I think nakumbuka Challenger nilikick. Kick nilikick hiyo moja, nilitinga. Na kila mtu alikuwa anasema ilikuwa wrong option.
But ukatinga. Wewe ulikuwa unajiaminia.
So nilibaki nikisema sitaki kick ovyo ovyo. But ile Challenger ya Dubai ile ya kwanza, nilikick hivi niko na hapana. Hii ni weapon bana.
Hii ndio ina work.
Ndio ipo naye.
Hiyo saa zingine bana se huwezi jua hata kama amechoka ama nini, but unaona tu space huko nyuma.
Unaamua kujaribu.
Saa zingine pia system, kwenda na system pia saa zingine lazima utoke nje ya system.
So wewe tunaweza sema we ni system player ama we ni player unacheza kitu unaona mbele yako?
Nitasema mi ni hybrid ama niko agile.
Hybrid, yes.
Ina depend. Unaweza cheza both of them.
Nitacheza system lakini kiganda tunaenda nalo nalo.
Orodha. So hiyo partnership yako na Odongo venye alitushow kitu inafanya ina click, ninyi mmebond on pitch na off pitch. Wewe side yako of the story ni gani?
Ni ukweli by the I think tulianza kubond na jezi tulichukua
10, 11.
10 11. Pia
9.
9, 10, 11.
Asati pia kanakonga mahali kwa picture juu tuliingia wote. Hiyo ni lot moja.
Times
I think ilianza na hizo manamba 9 10 11, alafu nilianzanga kupea Pato ball anda na score training, acha hata hiyo Africa qualifiers training, unaona. Alafu sasa nilikuja nikapata, nilikuja nikajua kumtumia, unaona, nikajua kumpea ball time fulani juu iliganda ganda kwanza, nilikuwa namrushia ball, ha, iko mbele, iko nyuma. So nikamwambia Pato, nikishika tu hii ball usitoke, anza tu kujog kiasi, ukiona nimeinua hivi kichwa
Nakupe
Ndio inakaa.
fungua na upate ball. Sasa hapo ndo tukaanza kubond na Pato. Kitu ingine pia tulikuwa wase wanasoma solo hapo. So tulikuwa na kind of the same struggles. Vipi tulita pamoja. Jota hii kuwa roommate tumeanza hii season hii ya HSBC. But sasa ilifika hapo kaa tushaweka hiyo bond imekuwa on. Na naweza mkikia ball achukue, naweza mtrace seme kitu kama Thursday jioni, mwambie unapanga aje kesho tufanye aje nini. Hiyo ndo msee mwenye hawa wasee wawili ndio wase mostly naambianga niko na nyinyi hadi mwisho before tuanze game.
Vitu za kudu.
Naambianga tin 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 niko na hadi mwisho. Naambia pia hivyo Pato. So I think hizo pia kubonga bonga nini.
Ndio imesaidia.
But tulibond mapema hata before tujue tumebond.
Okay. So hawa wasee wawili ndio the players wenye uko na the closest bond from the team, in the team.
Tukikuja kwa setup vile tumeingia, ni hao.
Ingia pamoja.
Okay.
But national team the closest bond maybe Japs. Japolo.
Ingia studio pamoja.
George Oro.
Na wote ni
Ilianza tu Strath. Juu hiyo time hata hakuwa anajua napiga ngoma. Sikuwa nimeambia msee napiga ngoma, but msee alikuwa anajua na rap kwa tu msee mmoja. Leo. Huyo mwenye alienda surgery. Yeye ndo alikuwa anajua rap solo. Na hakuna msee amai take it serious hiyo time. Then nilikuja nikapata ndo huyo Japs. Unajua sasa nilikuwa naonanga tu Japs kwa TV. Sasa nakuja hivi napata ndo Japs Madigu. Hao ndo wase nilikuwa napenda kukaa nao sana. I think chini ya maji nilikuwa najua class yangu. Wase nafaa nikuwe na si top.
Okay. So Talk us through this. What was so special about Singapore? Nini iliwapatia hiyo belief Singapore mkaamua kucheza hivyo?
Tulipata rhythm Hong Kong. Like ile tumecheza pamoja. Unajua inagandanga, unaona? Unaona kaa Daystar wamekaa wakapata hii mwaka.
Rhythm, yeah.
Hata si tumekaa tukaipata hii mwaka, unaona? Lazima mkuwe mmebond kidesign. Lazima tu mkuje. Ndio maana unaonanga Nondies inaanzanga imeperform vibaya hata under Div 2. Lakini ya mwisho wanakuja hata
Wanakuja,
Actually imekuanga hivyo.
wanashinda 9 hapo, unaona?
Wanashinda TSAP ni Prince Leo anafika finali.
Wanapata hiyo rhythm by the
Yeah, wana.
So Coach Bling alikaa akaona akona penye issue iko. Issue yetu ilikuwa third man anakuja sana kwa ruck. Number 3 anakuja sana kwa ruck design. Wakienda tu hivyo wametustretch hivi.
New.
Wakirudi hivi wakitinga sana tu. Tuko pamoja, unaona? So akakuja akasema third man ndio kama uko attracted kwa ruck, hata kama umefika kwa ruck toka, unaona, toka ukuje wa line na taka wa kwanza kaa tumesonga.
Toka.
Na hiyo kitu ilitusaidia sana sana. Hapo sasa tukajua pia Sati anaingia time gani, anatoka time gani. Unaona, kuna time tunamwambia tu Sati usikuje, tuko sawa tu 6 hapa mbele. Alafu pia input ya Yoko na Japs imetujenga sana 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 sana. Yeah.
So tuko najua last in time ulituambia about hiyo kick in the ilikuwa quarters, right?
Gani?
Hiyo kiki ya Singapore.
Yeah, against France.
Ilikuwa game ya mwisho ya ni zile tona ukitoa pool unaenda semi, ukishinda mbili unaenda hiyo semi lose quarters.
Oh, ni 3 games. Yeah.
Uki ume lose unaenda tu ninth place.
By there, how do you consider hizo pools? Hizo za three
Hizo za 3 ziko sawa. Ziko sawa.
ziko tu sawa.
Hata hii format ya ni 8 nini. Sasa tutadu iko sawa.
So hiyo moment ya Singapore, nani kuchagua kick nama ni uli decide ni wewe sasa?
Unajua nilikuwa na hata ukiangalia video nilikuwa narudi hivi nikiangalia JK kwa macho. Na maangalia afu kila msaa shout JK JK.
JK. So who decided it's you?
Nilisema leta ball.
Ah, okay.
Mimi ndo tena, leta ball.
So JK hakuja ati, oh, ati give it to me.
Alikuwa anakujia ball, basi mimi nikaambia huyo msee alikuwa sijui ilikuwa Abu ama leta ball. Abu akaniambia Nijo.
Abu alikuwa tu hivi.
Oh, by the Abu ndo alipointingi nini wa
Abu
Afu pia Abu akaniambia Nijo, sipe mtu mwingine nakupea wewe.
kwanza.
Unaona? Afu akaniambia nakuaminia. So nikaikubali tu. Actually nilikuwa nimeachia JK. Abu ndo akakuja akaniambia Dijo shika.
Ulikuwa shika ball.
But hiyo kick sijai rank sana.
Ujai rank?
Ingekuwa hii distance kaya kolo hivi,
And then ya Kuluna iko straight and then ilikuwa from Anango ya nani mbali.
uko hapa hivi ni mbali. Wewe si rank juu ni hapa tu.
But either way, watu wangapi wamehata hapo katikati?
Lakini yes, either way.
Sijasema si noma.
Ni noma.
Nimesema tu
Ni sawa
For you.
sijai rank.
hujai rank. But wajua in as much as hujai rank that much, but Wakenya
Kuna msee ameirank, yeah, hiyo ni kweli.
Wakenya wameirank. Juu hata after hiyo game watu walikuwa na compare hizo moment.
Kweli.
Hiyo yako na hiyo.
Yes, zilikuwa hizo mbili.
Mpaka nashangaa,
Ilikuwa hivi big.
After game ulitoka ukaona.
si ni great. Nilikuwa najua.
And then ni Singapore too, where it happened.
Ni Singapore. Before hiyo kick ulikuwa unajua kitu kama hiyo.
By the way, unaona hiyo kitu? Hiyo kitu ilifanya hadi hiyo duda yangu ya finals, I think ilikuwa fueled from that. Like bro, endeni tu hiyo kitu kwetu kaa ile time.
Bana iko tu kama hiyo.
I love your time. Yo, Andrew Amonde. Anatuambia, yo mtu hawezi, hawezi shinda.
Amona anasema hivyo.
Sasa tu challenge. Hamwezi shinda.
Ah.
Basi shindeni basi.
Na shindeni basi Yeah.
Anakuanga mse. Huwezi beat hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo basi shindeni basi.
So for you, your best moment from your Singapore ni which moment?
My try manzi in the finals.
In the final, your opening try.
No.
Ulifurahi.
My try nikifungua na try yangu ya kwanza na ya mwisho ya Singapore ilikuwa crazy.
Okay.
Juu nakumbuka hiyo ndo time yenye sikuwa ni maitinga hapo kwa hiyo channel ya 10 center na nilitinga bila kuguzwa.
Hapo tu.
Hiyo by the way dunia kwa nimeirank mbaya.
Someone ndo the man.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Ngoja, wewe ulilia time ya national anthem?
Unalia aje? Huwezi force.
Ndio ulikuwa unajua national anthem yote.
Wacha sasa nikuambie. Hiyo game kwanza, hiyo ya qualifiers ba. Tumeambiana tunaenda kulia. Tunaenda kulia.
Sasa mtaambiana aje mnaenda kulia?
Mnaambia what? Na umesema huwezi force.
Sasa hiyo tulikuwa tunasema.
Tumesema huwezi force.
Tumefika hivi,
Machozi haitoki.
inakuna. Sasa nakaza hivi naangalia Japs.
Japs analia.
Japs analia.
Japs pia analia. Hapo pia kumbe ananiangalilia hapo, unaona?
Wewe mbona ulii?
Sasa pia anaanza kucheka. Kuna wasee by the way walitoa machozi. But
Unashangaa ni roho ngumu aje?
I mean nilifinya hata kidogo, hata hii ya right basi. Unajua hii ya right naonga ya happiness.
Itoke.
Ukafinya hivi itoke.
Nilifinya hata kiasi. Ama niliangalia for long, alafu nikafinya.
Ukafinya tu so ilitoka.
Ikatoka.
Like, but huku lile genuinely basically.
Ai, kwa hiyo.
Sasa hauna Pato anasema alifunga macho kumbe ni anthem amesahau bana. Ulikuwa umeshika national anthem yote? Unajua kutoka verse 1 hadi 3.
Sasa unajua mi kama msanii player. Hizo stanza zote ziko same rhythm. Kila kitu word to word. Ai, si mimi nimechapa stanza 1, stanza 1, stanza 2, stanza 1, stanza 1, stanza 1, stanza 2, stanza 2. Hiyo tu the same same naichapa tu.
Oh, umesema stanza 1 uliimba
Hivyo tu. Oh, by the
Kitu
stanza 2.
way.
na change tu sasa, natoka kwa Mungu nakuja kwa oh God, unaona?
Okay. Oh God. Actually makes sense.
Eh.
So unajua hebu nitandikie stanza 3 ya national anthem na English.
Ninatujenge ni ndio.
Mimi sijui. Ndio. In English.
Na tujenge letu. Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima. Tuungane mikono pamoja kwa wingi kila siku tu.
Sasa hapo unafaa kuwa unalia, oh.
Hapo na sasa kama ni kwa Kiswahili ni na tujenge taifa letu, si ndio?
Ai.
Umeona kwa English ni let one and all accord.
Neno lako. Unajua maybe hiyo kizungu hiyo time na sasa.
Ah, si hivyo? Kwa ni aje kwa Kizungu?
Whatever, man.
Unasema nataka kuimpress.
Okay.
Nataka kuimpress. Kwanza unaangalia hivi unaona tuchiletwa New Zealand.
Chiles again. Chiles again.
Mimi nakushow bana, lazima tu, kwani unataka kuimpress nani?
Okay.
Alafu wase straight. Wase straight pia compliments za madem ziko more meaningful than maboys, eh?
Ziko. Go. Okay.
Like dem utafeel some love hapo.
Of course.
Boys utajua hii ni G4G.
Sindo. Okay. But sasa hii season ikianza, your first season in the core series as a core team, mlikuwa mmejiwekea target like mtataka kufika final? Ilikuwa one somewhere.
Tukianza season.
Yes.
Hapana.
Mlikuwa mtu anataka kubaki.
Tulikuwa bado trial and error juu ya hiyo experience.
Okay.
But venye tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunaonesha mazee tunaweza, unaona? Tulikuwa tunaonesha tuko capable. You are capable? Capable.
Capable, yeah.
Yeah, tulikuwa tunaonesha tu tunaweza, but sasa I think tu hiyo kujua vitu mob pia, understand game. Jua hapo unaweza dhani una understand juu unaisema, but bado tena under fatigue tena ufanyie kitu right.
Yeah. Okay. So sasa umekuwa Kenya 7 sasa co-player, senior, okay, whatever. And then so bado uko Strath, kuna academics. So sahi how is the balancing? Na bado ni msanii.
Usanii hiyo ni kaa naweza kicheza hata tunaweza hata sahi. Yeah.
Hiyo taanza tu. Huyu ndio msanii.
But actually usanii ni more of a hobby. Na prioritize sana rugby na daro, alafu rugby. Alafu sasa hizo vitu zingine kuna music, kuna shories.
Shories. Of course.
Yeah. Okay, family music, shories. Yeah. But kama nakumbuka time ya kwanza niliguza masomo kiasi. Nilikuwa bado hiyo semester ya kwanza, but qualifiers, unaona? Na nilikuwa na feel, hey, na need tu kucheza hii game sana, so nikachukua break. Actually sikuchukua break. By the way, Hiyo ilinipiga, grades hazikuwa poa sana juu hiyo training nini nini. But nilikuja nikamalizia. Then semester ya pili sikuwa na action yoyote ya rugby.
So ka focus on academic.
Nilifocus kabisa kabisa na sikufail hata anything, hata cut hata nini. Then ya tatu sasa ndio ya tatu nilikuwa naenda Uruguay hiyo time nini, naenda training, narudi napata wasee wako wapi, wasee walienda.
Watu walisonga.
Unajua tena ni project hapo, kuna project, kuna ma research nini. Alafu tena Strath nafanya dip, ni rahisi kubalance dip na nyake. But degree lazima tu juu unafanyaje. Juu pia ukimiss class tatu imeenda hivyo hadi next sem.
Ni hivyo.
Hatari.
Alafu pia Strath iko na system friendly. I think unaweza ongea direct na lec, si lazima upitie sijui class rep ama nini.
Okay.
Na email, na hizo email ni important sana for reference. No. Ukisema kitu anakuja anaangalia email. So na pia lecturer pia anaweza anakuacha pia ubalance.
Because anajua what you do. Nice.
But ni vile tu unaongea na lecturers na venye unapanga kazi yako, lazima ukuwe accountable. Huwezi achiwa tu juu ni Olympian ama.
Okay. So briefly, kama unaweza tuchapia hiyo the new World Series model. Ulifeelaje venye ilikuwa put in place?
Tulifeel left out. Actually si excuse, but in real sense ni kitu one of the things pia ili lead to kwanza ile scrappy. Juu tulienda tuona hatujaambiwa anything, but tulishasikia kale karuma ka 888, but hatujasikia anything. But tunaenda place hata sioni hata, unajua tunafikanga hivi unaona mse wa Australia, mse wa China, madem, unaona mse wa nini. Tunafika tunapata tuko solo, timu za wanaume. Nashangaa huku ni wapi bana.
Na kwanza hata ground mlikuwa ni very much different, no?
So tukaambiwa saa kwanza men wako peke yao, women ni sisi sasa div 2 wako peke yao, div 1 wako hoteli yao na niko on. Hiyo kitu peke yake tu. Kwanza na hiyo kiburi ya Singapore.
Ilikuwa
Tumetoka kufika finali.
Tusha feel fuck, I say fuck, fuck, fuck. Sasa tukakubali juu sasa tushafika tuko LA, hatuwezi kataa kucheza.
So do you think your system ina mess up sevens?
Sevens nakuwa messed up. I think one of the things walisema ni juu ya funding na do inakuwa wasted. Most do more by ileti, do ileti profit.
Haya, yao ndio hiyo ni yao ndo najua.
So unaweza taka kuona such a nini, like kama SportPesa Sevens iko na 8 teams and then hii side ingine pia same thing.
Actually ile kitu nilikuwa nawaambia ya structures, okay, sasa kai ya maref manini. Kuna time nilikuwa na feel right kama tungeanza tu season sema kani 12. 12. Hata mtu wa div 1 anashinda aje. Naona nilikuwa na feel hivyo, but sasa nikaona pia si Kenyans tunapenda kufanya vitu our own way. So hiyo story hata nikaiacha, but ingekuwa hivyo by the way, iko on juu mtu wa div 2 aharibu table akikuja div 1. Unaona? Juu ati what do you mean ati ukienda div 2 uko na point 17, ukikuja div 1 uko na 1.
Uko na one, it makes sense.
Inaharibu literally. Juu sasa kuna mtu anaweza enda chini na arudi. Na ako na hizi points za 70, hizi 22 za div 2, but akuja na hii 1. Unaona? Sasa hizi points za hizi 22 zinaenda wapi?
Hazisaidii apparently.
Zinakuwa converted to 1 ama zinakuwa, unaona? So tupewe system zetu tunataka kufanya majuu.
Okay.
Like system tunataka kutumia tukienda game za majuu.
So tuziemulate pia tukiwa huku.
Tuziemulate tu, hakuna issue nayo. Ama tukienda zetu tuende kitu inakaa almost similar.
Almost similar.
Hiyo itatusaidia sana. But naweza sema nayo wase wanacheza. Wase wanacheza juu nilijua ni kucheza na Mombasa.
Oh, ilikuwa Christie.
Ya kwanza ilikuwa
Ukicheza na Mombasa.
kwa Christian ama Kabeberi ya kwanza.
Ya kwanza ilikuwa Christie.
Christie.
This one is ours.
Hiyo. Ai bana, hiyo feeling yao ni kina nani hao? But wanakuja. Yeah.
Watambue ni Oli.
First half wametupiga 5-0. Kila msee kwanza amenyamaza. Mpaka unaweza sikia huko nje watu wanaongea story. Unajua tukarudisha kama ka 35 hapo.
Walikawai.
Yeah, so na feel game imeimprove. Na feel pia prize money bana, prize money pia ongezeke. Maref pia kuwekwe poa. Ikaa kuweka pia karao poa, unaona? System inabaki fiti.
Kweli, yeah.
Inakuwa best. So,
Alafu marketing manze.
improve.
Saka sasa inafaa tukue tushaanza, tushajua safari ya next year iko. Hata kaita.
Walisema dates.
Unajua ikitoka saa hii na tuseme ukikuja kwa gate ni 1500, but saa hii chukua na 3 soma punch.
Ina make sense.
Wanze tu
Ina make sense.
Ina make sense.
kujipanga mapema.
Na wasee watakaa wengi, wasee hata from catch. Kuna msee anachukua tiko saa yake akijua hii ni punch. Na kuna msee akikuja last minute anasema yenyewe hii 1500 ni worth it juu niliambiwa last year saka saa hii.
Maana sikusikia.
So nitalipa.
So marketing aspect yetu iko down vibaya.
Wa improve tu.
Wa improve.
We improve.
Nice.
So brushing through briefly tu tuambie, finishing second in the SportPesa Sevens, how did that make you feel?
We saw it coming. Yeah, we saw it coming. Ni kitu tulikuwa tumeongelea na ni kitu tulikuwa tusha agree ni number 1. Tulikuwa tushasema ni number 1.
So
But kukuwa number 2 ili feel ka setback.
Oh yeah.
Yeah.
Ulikuwa a bit disappointed. Okay. Winning Safari Sevens with Shujaa, what did the victory mean this year?
This year.
Ili mean to you nini personally, considering hapo Zim semis kidogo itu upset tena Shogun tena imekuwa tena hatari?
Nikiangalia tu na experience hii safari ilikuwa inakaa more like LA. Yeah, like character, unaona? Juu LA nayo tulipigwa na Samoa wakatupiga maneno mbaya sana. Tukakuja tukapiga vibaya Uruguay, nini? Uruguay, nani? Portugal vibaya sana, unaona? Tukapatana na Canada tukaipiga vibaya na tena tulikuwa tumelose na US. So naweza sema hii nini ilikuwa tu ya character juu hiyo Zim tena.
Kidogo wakrakishe.
Walikuwa shalida hata tunajua, lakini sasa kuna kitu ili happen mpaka nikaambia maboys tumeshinda. Unajua time tulikuwa 10-19. Kuna kitu ili happen nikaambia maboys hii tumeshinda. Na hapo tena tukaanza kutinga tinga kutinga tinga. But nili lose conversion zote before nitinge. Nilikuwa na feel niingie tu hapa kwa ground ipotee. So nilifeel tu bado tuko on. Na nilikuwa pia nimemiss kucheza na wasee. So nilifeel tu tuko on. Juu kwanza hiyo Shogun tuliangalia kwanza, naangalia hivi social media naona Shogun wanakuja na hii ni Spain. Nikasema hapa iko dimba.
Niko dimba.
So Queen tulijua bado wenyewe tuko on. Hata kaa tuko nje ya hiyo series.
World Series, yeah.
Okay. Na ile Safari Sevens ya last year ulimiss cause of which injury?
Uncle zangu zote.
Okay. So having Safari Sevens Nyayo Stadium, how is it different na RFU and stuff for you?
Nyayo jua ni tricky. Union iko like tukifanya Union na tufanye Nyayo utasikia Union sana.
And close. Inasikika. Nyayo, Fan engagement
Oh, okay.
Kwanza kwa huko ndani iko jua kwa hapa, hao ni wako hapa.
ya Union iko sawa.
Na by the Talanta ikikuwa hivyo, by the way wasiweke track kwa Talanta.
Haina.
Wataharibu hiyo study na iko on.
Iko on, man.
Unajua hapo unaona huyu msee ndio huyu hapa anakuambia matoke, nimetoka wapi Kisii.
Yeah. Okay, yes.
Unaongeza tempo.
Kweli.
So Union ni place poa according to venye uko close na nini, but so the seats bana nini
Even the playing surface.
kwa different.
Okay.
But Union ni place poa na venye naona imekaa hivyo over the years.
Inafaa kuwa ina improve.
Waongeze tu kitu. Hiyo sijui itaenda kwa asi union like RFUA.
Inafaa kuwa ina improve.
Hiyo sijui itaenda kwa nani, but na tuna need RFUA, but hiyo ndo stadi ya hiyo ndo
Yeah, rugby.
Rugby, home of rugby.
arena ya rugby.
Hii ni Twickenham yetu.
Tulisema si stadi, hiyo ni arena juu tunataka stadi ikuwe na pavilion all over.
Ni ground. Yes, all over, true.
Na by the way, kikuwa kila timu iko na sema hata tuseme 5000, wasi wanaweza kaa 5000 waone tunapeleka Kenya Cup tena ligi ingine juu kama Daystar seme na Strath lazima Gra iko na watu 5000. Na sema imagine wanajaa 5000 at the same time kuna wase Nax wamejaa 5000, kuna wase Coast wamejaa 5000, unaona? Ana wase ukiweka tena tiko za safari wanabuy juu wanakuja kuona
Wanabuy wote. Timu moja sasa ya Kenya.
umeona? So Nyayo iko poa juu ya nini, at least unafeel wacheza kwa stadi.
Oh, so hiyo ndo difference ya Nyayo na Ngong, ati Ngong.
RFUA.
RFA. So tukimalizia the Kenya Cup varsity rivalry between Black Blood and Strathmore. Ukiingia Strath
Mimi kwanza sijaipiga Blood 15s. Na hiyo ndio heshima nafaa nimepea wase.
Umewahi?
Lini?
Ile game unasema tusipigane.
Gani?
Hakucheza.
Alikuwa hiyo game. Ile yenye Shemokola alifunga the winning try.
Ya juzi. Oh.
Yes, unasahau aje? How you forget me?
Okay, kwao. Hata nikiwa Bulls sijaiwachapa kwao.
Oh, poor, yes. Home. Okay. Uh-huh.
Hiyo team.
Hiyo day lakini.
Okay, napenda Blood juu ya psyche yao. Unaona hiyo energy yenyu?
Yeah.
Hiyo ndio energy mimi hukuwa na.
So uko in the wrong place.
Ako in the right place because of the normal guy.
Niko in the right place. Niko in the right place. With the right people. Yeah.
Okay.
But as per them, it's the right place. Yeah.
Okay, so hiyo rivalry ukiingia Strathmore ulifeel tu iko ama ulikuwa unajua iko ama inakujanga time game inakaribia?
Ya Blood. Hiyo nilifeel. Hiyo nilifeel. Hiyo uni.
Unidi kuambiwa.
Alafu nilikuwa nimecheza Blood. Nilikuwa nimecheza Blood hapo na Bulls. By the way, ni game pia moja siku wa show iliwacheza hiyo 2019 48.
Oh, okay.
Nil.
Ngoja, nyinyi ndio mliklapiwa?
Kwesa.
Hiyo by that alikuwa in his prime.
Dude.
Dude. Nani mwingine? Kulikuwa hadi na kina Amfo anacheza. Walikuwa sawa noma. So
Ulifeel.
Blood iko on.
What of you game ya juzi ya 5 yellow cards?
Blood iko on. Ya gani hiyo?
Hii Kenya Cup ya last.
Yeah, last season.
Inatupea 5 yellow cards. Kapa ache tu mambo. By the cup tuache mambo. Sidhani mimi sijui issue ilitoka wapi, but
Okay, ulikuwa bench hizo some of those yellow cards zikipeana. So zilikuwa valid.
Zilikuwa okay, kuna moja ilikuwa sawa but ingine na feel pia Kapa alituonea.
Okay.
But venye nasema sitaki kuwa above ref na respect ref. Juu sasa bana, sasa mkitana against ref, atatana against nani? Like ata shoulder to lean on itakuwa nani?
Itakuwa gani yenyewe, yeah, true.
Unaona? Hapo itabidi sasa ameenda kwa hiyo timu nyingine kuconfide huko.
Okay.
Lakini hiyo game ilibamba.
Hiyo game ilibamba.
Tulikuwa nayo. Tulikuwa
Kwanza umetoka
Hata sisi tulikuwa nayo tukalegeza.
tunakujinja. By the way sisi, by the way, ay, Mola alitinga hiyo try.
Tulikuwa nayo tukalegeza.
Bana,
Hiyo kitu ya
Mola alitinga.
hiyo game ilikuwa tushinde.
kutinga.
Alitinga bro. Alitinga pap.
Cause nilikuwa side. Anyway.
Hata kuna vumbi liamka na alisema vumbi liamka. Plus wase walikuwa hapo wote. Hata kulikuwa na replay bro.
Lakini shida hawezi tumia. Hatuna TMO.
Lakini hiyo dude ninakumbuka nikiona.
Ilikuwa on, ilikuwa dude bro.
Ulinidami.
Ilikuwa
We by the way ulirudi, ndio umerudi.
Mazee, alikuwa na nani nje? Sijui ni Waffles ama ni alikuwa na Mola nje, Mola na Waffles.
Mola na Waffles.
Wa.
Ilikuwa off kick off napata.
Sha.
Naangalia hivi masesa.
Mazee ndio huyo. Mimi niliona tu masaki
Nikaangalia Waffles. Nikama
Nikaenda hivi. Siku recover mtu yangu. Alafu imekikiwa huko. Obert ndo alikimbiza, mimi hapo nilienda siwezi recover.
The Obat aliwajenga mbaya.
Hata Ruga, hata Otete hiyo game walikuwa on pia.
Otete nalitinga Ruga.
Ruga walikuwa on.
By the way, mimi naweza sema huyo Otete pia anawabeba bana.
Tulikuwa audio game bude.
Aya, nawabeba.
Ilikuwa tu team play.
Tutoke kwa team play kwanza.
Ilikuwa team.
No, unaona ukianza kutaja hivyo, wasi
Ilikuwa team.
Unajua kuna mse
walikuwa on.
Tuliwa kila mtu aliwa I make sense.
ukipea team play pia haizi finish.
As in au
Alafu kuna ingine unajua pia Gabi pia in as much as utaona hii ateka hii pia kumpita na kwanga mnoma yeye.
Inakuwa noma. But Otete alimlambisha hapo.
Alikuwa afanya
Bana, unajua sikuamini. Mimi nilijua kuna yeye.
Otete alimwangalia tu hivi kama tu sha Gabi akabaki.
Mimi niliona next Gabi yako chini, watoto ni yule kwa try box. Wa, alafu try ingine iliniuma.
mara kama tatu bro.
Alafu akafanya ile dive.
Try ingine iliniuma ni ile ya Cloud Kennedy. Sijui alinini nani?
Ile alidami.
Alidami sijui nani? Alafu akafanya celebration yetu.
Alafu tukawafanyia 27.
Wa, iliuma, nakwambia hiyo day iliniuma.
Na by the way cheki ni ona hizo stuff hizo za sema na kumouth na one you iko on
Iko on.
Yes, ndio kitu tunabamba.
Hiyo ndio kitu sasa mimi nilikuwa na advocate for.
like players inafaa tubonge hapo ndani.
Hivyo hiyo sasa wacheki sasa venye sisi tuko na rivalry na Strathmore.
Yeah.
Inafaa kwa hivyo kwa pitch tukienda kucheza na Strath tunachacha social media, fans wanakam wa
Inakuwa tu mbaya.
Yes, ianze.
hii side, fans wa hii side wanakam. Tukienda kucheza
Alafu bana inafaa tubond after games kwanza.
after game tuna nini?
Sasa tumeweka chuki after even after the
Sasa tumeweka chuki.
Asi tunafaa chuki. I think ni ile tu wasaa hawajazoea tunapatana yeah.
Wasa wajazoeana. Juu nakumbuka after hiyo si watu walienda kunini Japolo hapo
Wamepiga
Hata mimi
au band boy.
mapicha.
Si unaona?
wasalishika waniambia wewe kuja wewe tumekupiga.
Mnapiga mapicha Olympian, unajua blood hawajaona Olympian, so no, ni ukweli, it's a fact.
Inafaa hivyo. Sasa unaanza gani?
Mko na Olympian mgani?
Ni sawa basi. So wacheki vitu kama hizo, hizo ndo zitafanya Kenya.
Yeah.
Wacheki kama jana fans wetu venye walikuwa. Tuko na hiyo flag hiyo
Nilikuwa on.
Na bado wakaimba mpaka temvua ilikam.
band boys Wakaenda huko wanachangamsha mafans huko chini wakiimba Joey Joey. So imagine sisi tuko na fans kama hao, Strathmore kuna kama hao, Mashino kuna kama hao, Queens kuna kama hao hivyo.
Daystar nini?
Hiyo sasa ndio elevate game yetu.
Yeah.
But ukiwa tu hivi ati watu demiwa.
But maybe unajua, maybe naona hiyo psyche yenyu ndio naona nayo. That's unajua pia you the hata hiyo jina you the
You there, yani
Hao ni rogue people, you know.
hawa ni maordinary unaona.
inafaa hivyo. Juu hata
Na unajua mimi tena mimi sija grow tena kwa mababi sana. Niko na hiyo energy.
So unacheki hiyo ndio kitu, unacheki hiyo time akina Remke walikuwa Queen sasa. Hiyo ndio sasa venye ilikuwa sisi na Queen. Tukiwapiga tunawafanyia hiyo uoza yao.
Was I remember, yeah.
Hata sisi na Queens ilikuwanga hivyo tunapiga na wafanya nini?
Tunawafanyia kai ya jana venye tumeshinda ni venye sasa wenye walikuwa hapo ground
Wako tu chini hata hivyo.
Like si kitu mbaya, wase ndio wako too soft bana, unaona?
but
Usiko tu soft, yes.
lakini bado tukawafanyia.
Unaona kama but after hapo tugoteane.
Wasikie vibaya na huko.
Mgoteane.
Yes.
Inafaa hivyo. Wacheki kasa for example sasa tulipiga flood nini KCB Floodies. Silifanya game yetu nao Kenya Cup ikabamba.
Yeah. Ilibamba, nilikuwa hiyo game pia, yes.
Venye tukapigana Banta na Kabras venye walikuja hivyo game ilijaa. So hiyo inaanzia tu hapo kwa mafans kuchochana hivyo hivyo. Hivyo ndio ina elevate game yetu. So that Strathmore ikicheza hata na Blood ama Strathmore ikicheza na timu nyingine, watu wanataka kuona hiyo game.
Yes.
Inaanzia tu hapo hivyo, inaanzia social media alafu na fans. Tuanze kubrand team zetu. Sasa ika Strathmore mnafaa kuwa na flag yenu.
Iko.
Ile stand ya huko unajua
Iko inakwanga.
Ya blue, yes.
mkuja nao game.
Oh, sawa.
Tukiwa huko chini tunajua ile ni stand ya Strathmore. Tukiwa huko tunajua ni stand ya KCB. Wacheki watu wa KCB wamejibrand.
Huka hapo nini, yes.
Unajua hapo ni watu wa KCB.
Okay, si isikuwe moja, ikuwe hivi, ikuwe mingi.
Zikuwe nasema iko everywhere.
By the kwa fans bana, fans hapana bana.
Pale Blood pale.
Mkuje tu bana. Mkuje tu ati sijui nini nini nini. Kwanza hiyo story ya do naonanga tu kwa simu. Mkuje tu.
Hapo ticket prices unajua pia wanaumiza. So kama mtu angekuja.
Like tumie tu wote. Tumie tu wote basi. Tujue tumeumia na fans pia. Unaona?
But jana watu walijaa, Floodies ilijaa.
Fladis watu tokea.
Watu utokee.
Unaona?
So kitu tu mimi naomba tu ni
Unaona hiyo pesa mingi wakisema mapema.
ina make sense.
Bro, utasaka.
So Nigel, do you ever see yourself playing for Kenya Simba someday?
Yeah. Yeah, naweza tamani kuchezea Simbas. But si kucheza tu, naweza taka nicheze na nishinde.
So tupeleke World Cup.
Kitu kaa hiyo unaona?
Kwani hutaki Elgon Cup?
Lazima tena UG.
Haiwezi.
Magazi hiyo si level yetu.
Hiyo si level yetu.
Hiyo si level yetu.
Okay.
Sasa inafaa tukiwa tunatafuta venye tutasettle hiyo story yetu na Zimbabwe, Namibia, na tuanze sasa kutafuta venye tunacheza rugby ya maana. But kwenda tu, unajua Uganda ni 2K ama ngapi?
Ni 4G buda.
4 Gs.
Mash poa.
Hiyo ni mingi.
Na kama ni ndege tena ni 10 minutes hapo.
Imagine. Tena haiwezi.
Bana, like na try kusema
Hako level yetu.
hawako level yetu na tupeleke rugby KE international.
Juu Uganda inakaa tu local.
Okay. Alafu siwambie maji wako waende wasikize doba pale YouTube.
By the we have some music. We have some at least 10 tracks on all streaming platforms. Join the movement by listening to our music. G4G, the word says you for me, bro for bro, gang for gang. For girls, you can say girl for girl. Yeah. The only G we don't accept is gay. Yeah, but support us, join the movement. It's all about something like for mental health, because many rugby players don't know, many people don't know how rugby players are at the ground level. So listen to our music, support us. We have some messages we're putting across in the music. And God willing, to add on that, I'll be starting something small for the Rugby KE, the fans. This is mostly for the fans and the players who love the game very much. Some event about rugby. So whenever it comes out, just support the movement. And I love you all, the fans. I appreciate you for your support here from Safari and all the games I've played for Kenya. I support all the people in Rugby KE, all the fans of the other teams. Na hata tukuje na cheering songs, by the way, si zile tu zile za Waluya peke yake, tukuje na kitu ingine different yenye inaweza entice. So the GSKE na ina advocate for that. Tunataka watu wenye kama una feel uko na cheering song, kuja tu record. At least tukuwe na ngoma zetu za rugby zenye tumeziweka kwa, tumezimodernize kiplani. At least zikae. Hiyo fan base itakuja, watoi nini wataanza kuimba hizo ngoma na itabamba. By the way, tutakuwa pioneers. So G4G, stay hydrated na tupendane. Usikuwe na noma na msee, yeye haijasaidia. Hasira mingi hasara. Na tunapenda criticism, positive, negative. Tuna need positive criticism sana, na venye una put message yako pia iko ina matter. So fans, endeleeni kufanya kitu mnafanya, endeleeni kuwa na kutupea hopes, na msikuwe wale waseni ati we ni Mkenya but ushasema ati South Africa imetupiga. Ya haiwezi. Hata kaa tumefield hapo watu hii wako high school bado lazima tu tuwa support. Hiyo ndo support. Hatuwezi kuwa watu wa ngozi moja na tunachukiana. Yeah. Hiyo ndo yangu. NG Nygel Amaitsa Oli. Thank you Rogue Rugby for your time. Imekuwa very good podcast from last week. It's all 27, 27A, 27B, 27 ya Leos.
Naja Nondiso ametuchokoza.
Nondis naona amesema
Wow!
yeah, so
Jana ulipigwa 27.
bado tuko mbali fans, bado tuko mbali Rugby KE. Tuwork pamoja. Tuwork pamoja. Kuna vitu mingi pia tunaweza find out pia kama Rugby KE yenye pia inaweza tusaidia to move forward. Hiyo ndio kitu naweza sema.
Alafu unajua coincidence tu ni mko na bahati. Leo ni 26th.
Ingekuwa 27.
Walai. Sasa ingekuwa ina drop 27
Ingekuwa jua.
Ama Nondis wangepiga 27th on 27. Anyway.
ama tungekuwa na 26, tungetingilia muda mwisho. Anyway guys, keep supporting manze, keep supporting manze. Na kuna match, kuna nini, support wasanii. Na ukipata wasanii wale mabro wangu pia ni part of me, ni part of G4G. Si mi peke yangu, ni tuko watatu. Si tuna represent family but si 3 ndo tuna represent, tuko kama 12, 16. Yeah, so na need support yenyu. Yeah.
And everyone around the world who's Amaitsa's fan, thank you for your support again and again. I'm a thankful man, and get ready for some more enticing, beautiful rugby from me and my peers, me and my teammates, and everyone around me. G4G, stay hydrated.
Very nice, very nice.
Matoke?
Yeah, nasikia Maitsa ameongea mata national aseme nini, but for me I thank you, Maitsa, for coming through two episodes zenye zimekuwa very good. I appreciate and I wish you well also going forward. Vile miwambia our guests wenye kuja hapa na our fans, Rogue Rugby fans, Rugby K fans wenye who watch this podcast, thank you. And kama umefika hapa, make sure that you subscribe vile Deno aliwaambia last time. Make sure you subscribe and then turn your notification button. Then you're good to go. Tupatane next week, guys.
Venye tu amesema, thanks for coming.
Oh, before maliza, Black Blood, I wish you well in the semis.
Venye tu amesema, thanks for coming, Nygel, na to our fans wenye support hata kama watu waelewi rugby mazee.
Ya Flavi.
Shout out to you guys. Siwezi wataja wote, but shout out to you guys. Alafu another thing to the Rugby K players. We are all we got. Tukikuwa united as one front, tutasaidiana mahali. That's all. Rogue Rugby episode 27B. Out.